Awendo.
Sisi ni watu wa Chula lakini tunaishi, tulihama tukaenda
Rech noromowa to waduogo muodo niang'.
tuka amen.
Rech noromowa waduogo muodo niang'.
Samaki ilituchosha tukakuja kukula miwa.
Kapok awuoyo, e pawni abiro wuoyo matin kabisa.
Kabla sijaongea hii uwanja nitanena kwa muda mchache kabisa.
Yiena uru mondo wapame ne joyudhwa moko ma aneno kaka.
Hebu nikubalie tuwashangilie wanairika wetu ambao niliwaona mahali hapa.
Aneno ng'uono maduong' kuomgi
Nimeona neema kuu ndani yao wakati walikuwa wamesimama mahali hapa.
sama ne gichung' ka. Haleluya!
Haleluya.
Nitie dendo Nyasaye manyalo chopo gi ng'ato e piny ruoth.
Kuna kumtukuza Mungu ambaye inaweza fikisha mtu katika ufalme kulingana na vile mtu anapomtukuza Mungu.
Kaka ng'ato dendo Nyasaye. Koro Nyasaye mondo umnagi.
Mungu awafunike.
Chunya gombo ni wapam ne joyudhewago.
Moyo wangu unataka niwashangilie.
Kendo chuny maneno ugo ne ema udhigo nyaka giko.
Hiyo roho ambayo nimeona mko nayo muende nayo hadi mwisho bila kubadilika.
Ka ok uloko. Amen.
Amen.
Duogo dog ne Yesu.
Tukumrudie Yesu.
Wan ka odiochieng' mogik.
Tuko hapa siku ya mwisho.
Ne wadonjo ka, jomoko nodonjo tich adek,
Tuliingia hapa, wengine waliingia siku ya Jumatano, wengine waliingia siku ya Alhamisi.
jomoko nodonjo tich ang'wen. Wasewinjo wach Nyasaye kaka osebet.
Tumesikia neno la Mungu jinsi ilivyokuwa.
Wasegwedhore ahinya.
Tumebarikiwa zaidi.
To kawuono aneno ka uwanja opong' ber kabisa.
Leo nimeona uwanja imejaa vizuri sana.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Aneno ka mine opie maber.
Nimeona kama wamama wamejaa.
To ne wan e chokruok mar Nyasaye.
Na tulikuwa katika mkutano wa Mungu.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro ka wan ka gokinyi,
Sasa tunapokuwa hapa na asubuhi,
to wan ka mondo mi wawinj weche mag giko.
tuko hapa ili tusikie maneno ya mwisho.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Weche mag giko beyo.
Maneno ya mwisho huwa mazuri.
Kendo wach mogik ma ng'ato wacho,
Na neno la mwisho ambalo mtu amesema, hata kama anakufa,
kata kotho, nigi teko moloyo weche manowacho kapod ongima.
iko na nguvu kuliko maneno aliyoyasema akiwa hai.
Haleluya!
Haleluya.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu mrudie Yesu.
Koro awinjo nyithindwa kaka otemo dendo Nyasachwa.
Sasa nilisikia watoto wetu jinsi walijaribu kumtukuza Mungu wetu.
To chunya gombo ni wan be wadendie Nyasaye ma Nyasachwa.
Moyo wangu inatamani tumtukuze Mungu ambaye ni Mungu wetu.
Wan iluongowa ni jokamba kumi.
Na sisi tunaitwa ya kwamba kamba kumi.
Haleluya!
Haleluya.
Koro wachwade kamba kumi matin be wawinj kaka Yesu wuoyo.
Hebu tupige kamba kumi vile sisi wenyewe tunajua.
Haleluya!
Haleluya.
Wan wadend Nyasaye monyonore matek.
Tunataka tumtukuze Mungu ambaye amekanyaka chini.
Kendo kane ia Reserve kidendo Nyasaye, ng'e ni irendo Nyasaye capital city.
Na kama ulitoka Reserve na unamtukuza Mungu, ujua unatukuza Mungu mjini Nairobi.
Haleluya!
Haleluya.
Kendo kawuoyo kamano to jal mowiri ni koro winja.
Bila tunanena hivyo.
Ah.
Yesu ine daraja, daraja makalo koda.
Wadendo Nyasachwa.
Makata sani ine daraja, daraja makalo koda. Osama ngima ine daraja, daraja makalo koda.
Yesu ine daraja, daraja makalo koda.
Biro ine daraja, daraja makalo koda.
Alongini Ebeneza. Alongini Ebeneza. Asante sana Bwana.
Wadendo Nyasachwa. Wadendo Nyasachwa.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Kiongozi mwema Bwana.
Kiongozi mwema. Kiongozi mwema Bwana. Kiongozi mwema.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Hakika ni haleluya Bwana.
Ni haleluya. Ni haleluya Bwana. Ni haleluya.
Hakika ni haleluya Bwana.
Ni haleluya. Ni haleluya Bwana. Ni haleluya.
Yesu tawala sasa Bwana.
Tawala sasa. Tawala sasa Bwana. Tawala sasa.
Hakika tawala sasa Bwana.
Tawala sasa. Tawala sasa Bwana. Tawala sasa.
Yesu uliniita.
Uliniita. Uliniita Bwana. Uliniita.
Hakika nikaitika Bwana.
Nikaitika. Nikaitika Bwana. Nikaitika.
Hakika niliitika Bwana.
Niliitika. Niliitika Bwana. Niliitika.
Hakika sisi wawili Bwana.
Sisi wawili. Sisi wawili Bwana. Sisi wawili.
Kwa hivyo tembea nami Bwana.
Tembea nami. Tembea nami Bwana. Tembea nami.
Yesu tembea nami Bwana.
Tembea nami. Tembea nami Bwana. Tembea nami.
Hakika kwenye milima Bwana.
Kwenye milima. Kwenye milima Bwana. Kwenye milima.
Yesu kwenye mabonde Bwana.
Kwenye mabonde. Kwenye mabonde
Haleluya.
Mane Nyasaye ma wacho ni chuo kod mon manogony biro dendo.
Huyo ndio Mungu ambaye nilisema wanawake kwa wanaume watamsifu.
Jo Sunday school te king'e ni ja Sunday idwari e church.
Ukiwa wewe ni mwana Sunday school unatakikana katika kanisa.
Kaka wacho no ja Sunday ochung' malo e kom odhi e church.
Jinsi nimesema hivyo, mwana Sunday school atoka aende kanisani.
Awacho ni mane Nyasaye ma wacho ni wabiro dendo gi chuo manogony kata mon manogony.
Nilisema huyo ndio Mungu, nilisema tutamtukuza na wanaume waliofunguliwa na wanawake waliofunguliwa.
Kendo mane Nyasaye ma wacho ni biro dendo gi chuo mathuondi kod mon mathuondi.
Huyo ndio Mungu nilisema atatukuzwa na wanaume shujaa na wanawake shujaa.
Gin ne ging'ado kiapo ni gibiro pako jachien oyie jachien odagi.
Hao walikula kiapo wakasema shetani akubali, shetani akataa.
Ka in kadwa ni tiji onyango ma sa dhigo sa auchiel ni.
Na leo ukiwa hapa nataka ujihadhari na mchana wa leo.
Nikech kawuono waluongo ni chieng' Jumapili chieng' odira.
Kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, siku ya maombi.
Wan gi chuo kawuono aneno kopie maber nikech gibiro e odira.
Tuko na wanaume ambao wamekuja kwa sababu ni siku ya maombi.
To onge wach Nyasaye manokelo jogi nitie.
Hakuna neno Mungu aliyeleta watu wake yuko hapa.
En nitie gik mobiro timo e pawni gonyango.
Yuko hapa, kuna vitu atatenda mchana wa leo.
Ne achako nene e dala mar Nairobi kaka ochakore tich adek.
Nilianza kumuona katika uwanja wa Nairobi hapa ni siku ya Jumatatu.
Gik mosetimo beyo kendo dongo.
Yale makuu ambayo ametenda ni makuta na ni mengi.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasachwa no e pawni kawuono.
Mungu wetu katika hii uwanja leo.
Dhako ma ang' ofundore maber mowacho naseiko giga mag wuoth.
Mwanamke ambaye atajiandaa vizuri na aseme nimeandaa vitu zangu vizuri.
Koro adwaro wach madwa twego giga madwa dhigo wuoth.
Sasa nataka neno ambayo nitafunga nazo vitu zangu nikienda.
Dhako kadhi thurgi to twe boksi.
Mwanamke anapoenda kwa anafunga box.
Odonjo e supermarket to kawo gik moko te.
Anaingia katika duka kubwa na anachukua vitu zote.
Bang'e ibiro pangne boksi.
Na baadaye atapangiwa katika box.
To wach mogik ni nyaka kaw tol mondo otwego box.
Neno la mwisho ni lazima achukuliwe kama afunga na hiyo box.
Kiting'o misigo kod boksi samoro biro lwar e kor yo.
Wakati utapepa mizigo na box saa zingine zitaanguka kwa njia.
Haleluya.
Haleluya.
Koro wan gi wach mar tweyo.
Tuko na neno la kufunga.
Winjo kaka wadendo Nyasaye.
Mmesikia jinsi tumemtukuza Mungu wetu.
E pawni ne chunya gombo.
Hii uwanja ni moyo wangu ilikuwa inatamani
Ni ma odiochieng' mondo wagwedhe Jehova.
ya kwamba tumshangilie Mungu wetu.
Nyasaye ma kogwedhe to lor gi kibigo.
Mungu wakati ameshangiliwa hushuka na nguvu zake.
Nyasaye ma kogwedhe to timo gik madongo.
Mungu wakati ameshangiliwa anamaliza makubwa.
Ndalo moko Nyasachwa nomolosi.
Tunaweza tukuza Mungu wetu ambaye ametengeneza.
Sama mon nogweyo negi maber.
Tunaweza kumsifu Mungu wetu vizuri.
To chunye ne wuok kapok owuo gi dhano.
Mapepo yalikuwa yanatoka kabla.
E Nyasaye gonyango.
Mungu leo na mchana.
Ere dichuo kata dhako mawacho.
Wapi mwanaume, wapi mwanamke?
Oromo gwedhe Jehova.
Saa imefika ya kushangilia Mungu wetu.
Ewi agoro dok.
Sasa mayai inarudi.
Haleluya.
Haleluya.
Agoro dok Jerusalem.
Shangwe inarudi Yerusalemu.
Ating'e dwonda kaka Mariam.
Mnatabanaza kama Mariamu.
Haleluya.
Haleluya.
Apakie Nyasach loch.
Sifu Mungu wa ushindi.
Ere dichuogno.
Wapi huyo mwanaume?
Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anaweza. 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 Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Mane Nyasaye.
Huyo ndiyo Mungu
Anawacho ni biro pake paro ni gimoro mathuon.
ambaye nilisema watamsifu katika uga na wake shujaa.
Kata ka dhako moro wacho ni Yesu ohala.
Hata kama mke fulani anasema Yesu ni faida,
Ineno ka en ohala e ngimani.
anaweza kuwa faida kwa maisha yako.
Yesu paki.
Asifiwe Yesu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
E Jerusalem sama noromo gi Yesu.
Mwenye nguvu.
Basi Yesu opaki.
Asifiwe Yesu.
Asebedo janeno for the last one month.
Nimekuwa mshuhudaji hapo mwezi mmoja uliopita.
Nyasaye nyo oparona ka nie oda.
Mungu alikuwa ananikumbusha niko kwangu.
Ji nyo sherekea Valentine.
Tulisherehekea siku ya wapendwa.
Nyasaye nyo oparona kuom ber mare.
Mungu alinikumbuka kwa wema.
An gi luoro mang'eny e nyim Jehova.
Nina uoga mwingi mbele wa Mungu.
Antiere ka nawuoyo e nyim chokruok.
Kuna jinsi niliongea katika mkutano hii.
Nyang'eyo mine ma dala kapok gichopo Nairobi ka, ne ok ginwang'o e od min Wendi kabet ago kambi.
Nilijua wamama ambao wanatoka nyumbani kabla wajafika Nairobi watapata kama nimeketi kwa nyumba ya mama Wendy.
Nawuoyo ni chokruok moro amora an ema nakuonge.
Niliongea mkutano popote nitakuwa wa kwanza.
Jasigu noa piny mondo okod wiya gi chokruok.
Adui aliinukia ili aniaibishe kwa mkutano.
Ji nodhi chokruok te, an ta odok noduogo.
Watu walienda kwa mkutano wote. Mimi siku ya kurudi.
Gimomiyo nanyiso Satan pod owara, chokruok abiro dhiye.
Niliambia shetani bado nimeokoka. Mkutano nitaenda.
Asekwayo Nyasaye ng'uono mang'eny.
Nimeomba Mungu msamaha mingi.
Kuom jo Nairobi, an to ema nyakuongo e od min Wendi.
Watu wa Nairobi, mimi ndio nilikuwa kwa baba.
Lakini joma nyoa dala, nyang'eyo ubiro chopo od min Wendi, uyudo ka bet aritou kaka nawuoyo.
Wale walitoka nyumbani, nilijua mtafika kwa nyumba ya mtakaa kama mtapata nimewangoja. Ndicho niliongea.
Nyasaye ang'e nosewena.
Najua Mungu amenisamehe.
Kachung' ka, adwa timo nend loch gi erokamano.
Nikisimama nataka kufanya ushuhuda wa ushindi na shukrani.
Kuma Nyasaye osegola.
Kama ile Mungu amenitoa.
Nyocha oparona ka ne ot, kuma oseaye koda.
Alinikumbuka nikakuwa mahali amenitoa.
Antie kaka nawuoyo.
Kuna jinsi niliongea.
Nakon Nyasaye, nibiro sungona warruok.
Niliambia Mungu, ulikuja kunirembeshea huko.
E kinde mane Francis ne rwako jeans, karwako t-shirt, ne ok ikawe.
Wakati Francis alikuwa anavaa jeans na vaa t-shirt, haukumchukua.
Sama ne ok orwako suit, kaka donjo e hekalu kama, kaneno ng'ama orwako suit, bet e kanisa tama.
Wakati alivaa suti, nikiingia kwa hekalu hivi, nikiona mwenye amevaa suti, kukaa kwa kanisa nashindwa.
Nibiro sungona warruok.
Ulikuja kuniringia wokovu.
Nowachona, parone, ok parona.
Akaniambia, akani mawazo yake, sio mawazo yangu.
Gik moparona beyo.
Yale ananiwazia ni mazuri.
Chunya nigi luoro mang'eny e nyim Jehova.
Moyo wangu kuna uoga mingi mbele za Mungu.
Gik moseparonago osebedo mabeyona.
Amenikumbusha, imekuwa mazuri kwangu.
Nitie kaka nawuoyo, ajakwaga overseer nafas kachomo Dandora.
Kuna jinsi niliongea kwa katika maovasia nafasi, nikielekea na Dandora, naambia mfalme, mtumishi wa Mungu, nipe nafasi kidogo.
Akoni Ruoth, jatich Nyasaye, miya nafas matin. Nitie kama nagoye chonga piny ka.
Kuna mahali nilipiga magoti hapa, kuna maana Mungu ambaye alinitendea.
Nitie weche moko ma Nyasaye notimona. Nawuoyo gi Nyasaye.
Niliongea na Mungu, mfalme, usikubali nikunihuzunike mara mbili.
Akoni Ruoth, kik iya bed kod kuyo nyadiriyo. Nakuyo ka chuora otho, maywago chuora higa achiel.
Nilihuzunika mume wangu alipokufa, nikalia mume wangu mwaka mzima.
Nyithindo ma nyiwenagi, kik iyie gimiya kuyo.
Watoto ambao niliwachia wananifanya nifanye kuwa na huzuni, wanafanya kwa mawazo yao, kuanzia mkubwa hadi mdogo.
Gin tije nie parogi, chakre ng'ama duong' nyaka ng'ama tin. Kata sani kadhi Dandora, nitie kama nagoye chonga.
Hadi sasa nikienda Dandora, kuna mahali nilipiga magoti nikasema, mfalme, sina uzazi mzuri ambao nitapeleka Ogoa.
Akoni Ruoth, aonge anyuola maber mabiro tero nogoa. Nya nyathini otama, nyathini madho njaga, nyathini madho kong'o.
Au mtoto amenishinda, anakunywa bangi, anakunywa pombe, umesimama na mimi ama hakuna mtu anapiga kelele.
Be isani chung' koda, nyani gadhawo koda. Ruoth ndik chikeni e parogi, chakre ng'ama duong' nyaka ng'ama tin.
Weka mawazo sheria zako kutokea mkubwa hadi mdogo.
Nyasaye ja adiera, pok oyie bedo kod kuyo.
Mungu ni mwaminifu, hajafanya nihuzunike, amenipa amani na watoto.
Osemiya kwe kuom nyithindo. Kabedo kama, akon Ruoth abiro ywak.
Nikiketi nasema nitalia, kama ni kitu ya kulia, kama ni kitu ya magoti nitalia, maanake nimeona wema.
Ka en gima iywago, kidhi manyo kod chong, abiro ywak. Aseneno berni. Yani nawuoyo, kaneno ka Ogowa biro gi mtoka ochung' e dhoda.
Nilikuwa ninaongea, Ogoa akikuja na gari akisimamisha, nasema Ogoa, baba yako
Akon Ogowa, babau nok ochungo mtoka idho kanisa.
hakusimama gari katika kanisani, hata kwa baa hakusimamisha.
Kata idho ba nok ochungo. To kama nyonege, be mar dichuo wadgi.
Na kitu ambayo ilimuua ni mume wa mwenzake.
Awacho ni rang tong wang'a tir.
Nasema tazama macho yangu, kile ambayo nipeleka kanisani, gari ambayo inapeleka sokoni, nataka ambayo inaitwa kwamba majibu ya maombi, mama nyekundu inanipeleka sokoni, inanipeleka kanisani.
Mtoka matera e kanisa, mtoka matera e chiro. Adwaro mondik ni answered prayer. Adwaro mtoka makwar matera e chiro, matera e kanisa. Baba unok ochungo.
Baba yao kwa kusimamisha jinsi wengine wamesimamisha hivi, hata kwa baba hata kusimamisha.
Kata idho kanisa kata ji ochungo ni. Kata idho ba nok ochungo. Manyonege be mar dichuo wadgi.
Kile limuua ni mume mwingine.
Ogowa iwinja.
Ogoa sikia, huyu mtoto hakuongea, alisimama katika kifunguo.
Nyathino nok owuoyo. Nochungo ka mna kifungu moa. Akono asewacho ni gi duol maduong'.
Nimekuambia kwa sauti, nataka gari nyekundu inanipeleka kwa mkutano, inanipeleka sokoni.
Adwa mtoka mobuk rangi makwar. Matera e chokruok gi matera e chiro. Chunya luor e nyim Jehova.
Moyo wangu kuna uoga.
Nawuoyo.
Niliongea, mfalme, mhubiri ambaye nilihubiri, hakuna wale ambao ameharibika.
Akon Ruoth, joyalo manoyalona onge maseneno korochre. Kik iyie keta i bura.
Usikubali hata kwa wokovu.
Noyuda gi chuor ng'ato.
Nimepatikana mume mwingine, nimepatikana na simu na jambo tofauti.
Noyuda gi sim. Noyuda gi wach mopogore. Miya atho kodi kendo achier kodi.
Wacha nikufe na wewe, nikufe na wewe.
Jehova tho.
Jehova kifo, kama dasi nilipiga, kama nikutembea nilitembea.
Kamiel namiel. Kabayo nabayo. Joyalo manoyalona be pok orochre.
Wale ambao nilihubiria bado hawajaharibika.
Kik iyie arochra.
Usikubali niharibike, nikufe na wewe nafufuka na wewe.
Miya atho kodi kendo achier kodi. Nikona kaluwo chikeni gi bucheni to initing'a malo maloyo ogendni duto.
Uliniambia nikifuata sheria zako na sheria zako utaniinua jinsi.
Jehova era e.
Bwana sifiwe. Ndio hii mimi.
An gi wach mogik.
Niko na jambo ya mwisho.
Ka bishop nolimowa Kasarani ka, aneno koa kucha gi Prado.
Askofu aliponitembelea hapa Kasarani, anaona kitoka na Prado.
Be wan gi minwa ni.
Tulikuwa na mama yangu kabla wafike, moyo wangu ulikumbuka mamake.
To kapok gichopo, chunya noparo kuom min Magi. Akoni Jehova, min Magi ni nyotiyo e skul, kondiki gi sirikal, nyo resign modonjo e sirikal.
Kaambia Mungu, huyo mama Magi alifanya kazi shuleni, imeandikwa na serikali, alisimama akaingia kwa serikali.
Min Magi ni ochalna gi nyako kaka nyara cha.
Huyo mama Magi anakaa mspiti kama wangu.
Maparo ni Nyasaye kuma min Magi nosome, kuma nyara nosome, grade ma min Magi noyudo, grade ma nyara noyudo.
Nikakumbusha Mungu mahali alisomea, mahali binti yangu alisoma, ile bidii nilipata ambayo binti yangu alipokea.
Naparo ni Nyasaye weche mang'eny.
Nilikumbusha Mungu maneno mengi.
Akoni sembe rombo ipimo gi wadgi.
Kasema jembarombo inapimana mwingine.
Jehova, min Magi ni lemna nyako kaka nyaningana.
Jehova, huyu mama yani binti kama wangu, huyu Mungu, Mungu nataka nikuone.
Nyasaye, Nyasaye, adwa neni. Kagero mtoka kama, ka gilor kama, nagora piny tiend min Magi.
Nikikanyaga kwa gari hivi, wakishuka, nilipiga magoti kwa miguu yake, nikashika miguu yake, nikashika maskofu, nikataa mapepo ya jua kali.
Amulo tiend min Magi, amulo tiend bishop. Atamo jochiende mag jua kali. Akono mondi ogowa, notho Kikomba.
Omondi uko alikufa Kikomba.
Jehova, you must make a difference.
Jehova, lazima uweke tofauti, hawataenda Kikomba.
Joti koro kodhi Kikomba. I want a difference.
Nataka tofauti, tofauti kuwepo, wanaokuomba na wasiokuabudu.
Kod pogruok nobedie. Kind joma lami gi joma ok lami. Nyasaye mi aseywakni e gode gi pawe.
Nimekuombea katika milima na milima, nataka tofauti.
I want a difference. Nago chonga piny.
Nilipiga magoti, waliniombea Mungu, kile niliwapea kule.
Min Magi ne gilamona. Gima namiyo gionge. Akoni Ruoth, adwa tij sirikal.
Mfalme, nataka kazi ya serikali.
Sembe romo ipimo gi wadgi.
Kile kizuri na pimo na kingine.
Min Magi ni nyo olara korayo.
Alikuwa pale Ujakoyara, akaingia kwa serikali.
Mochako donjo e sirikal. Nyasaye nyathina ni osebedo higa achiel kaonge tich.
Huyu mtoto wangu amekaa miaka moja bila kazi.
To ok adwa winjo A or B.
Sitaki kusikia moja mabili, nataka kazi ya serikali.
Adwa tij sirikal. Ka higa ni nyochakre, nyaneno ng'wono Nyasaye.
Mwaka ulipoanza niliona neema ya Mungu, nikasema mfalme, bado nitakutafuta.
Akoni Ruoth, abiro manyi. Gimimanyo gi pi wang', gimimanyo gi chong, abiro manyo.
Nilichotafuta na machozi, nilichotafuta na magoti, nitatafuta.
Jo Ugenya, bukre abuka, obuko oda, maonge sababu.
Watu wa Ugenya wakasha kuchukua, wakabomoa nyumba yangu bila sababu.
Nakonigi, nubuko semi, ubuko ot mane oger komondi ogo otho.
Niliwaambia mumeamua kusemwa, mmebomoa kila habari kufa, ndipo mfalme anakuja ambaye anapata utukufu.
Ruoth moro kabiro, dhoot mamiyo nyinge duong'. To ok adwa wacho kodu mang'eny.
Sitasema mengi, hiyo kitu nimewaachia.
Uno, bende awenu, ng'ama nong'eyo nang'eyou, naweni tok ot.
Yale ambayo nafanya ni mjui, aliweka pale, niliwaachia pale nyuma.
Omondi ogowa nyaseweni tok ot. Biro ng'eyo Omondi Ogowa noweya gi Nyasaye manotho kowalamo.
Yale utajua kwamba alinipa Mungu, alikuwa tukiomba.
An gi luoro mang'eny e nyim Jehova.
Niko na uoga mwingi mbele Jehova, nimeona mkono wake.
Aseneno bade. An ni somo notama to be nariek ndi.
Mimi ama somo lilishinda na nilikuwa mwerevu, hata Kizungu, hata kama ni mwalimu, hata kama ni mwandishi, hata kama ni kuongea au nishindi.
Kata Kisumu, kata japuonj, obed written, obed spoken, ok iloya. Jachien notama i somo.
Shetani alikuzuia kusoma.
Nyasaye manie nyime ni nokena akia tich lweta.
Mungu ambaye niko mbele yake alinipea kazi ya mikono bila mwa kutoka popote.
Rom noweya. Nyithinda penjaga, Onyalego, in tijni ng'ama nomiyi?
Watoto wangu wananiuliza, Abitu Alego, hii kazi Mungu nani alikupatia?
Akoni ni hey, an dapimnu, an akia.
Hey, mimi nitawapimia, sijui.
Aneno ka mon biro, tagombo gima timo.
Naona mama anakuja, nataka kila nafanya.
Akoni, hey Jehova, ichal gi ng'a?
Nasema Mungu, unafanana na nani?
An dapimi gi ng'a? Kata Omondi Ogowa chuora mana ahero cha, dak apimigo.
Nitakulinganisha na nani? Hata mume wangu ambaye nilimpenda siwezi kukulinganisha nayo.
Nyasaye nyomiya gi tich lweta moro.
Ulinipa kazi ya mkono,
Nachako time e ndalo korona.
nilianza kuifanya wakati wa corona.
Athemba themba kode.
Naanza pole pole tu.
Manyoromo higa manyien.
Ilipofika mwaka uliopita, niliona Mungu na mguu.
Naneno Nyasaye gi tiende. Akoni Ruoth, iwacho ni jabiro, koro kik iwe awuok.
Mfalme, unasema wewe huja sasa, usiwache nyoka chochote ambayo itafanya nisikuite mbele yangu, hata kama ni uzuri.
Anything that can hinder my progress. Nyasaye pesa ber. Ka in manyi birona, ket chikeni e parona.
Kama wewe ulinikujia, weka masheria zako kwa mawazo yangu.
Ang'e na kwinyni.
Najua mimi ni mkali, toa ukali, toa kali.
Gol kwinyo, gol gero. Bedigo ng'ama keto ni chak.
Je, unaweza? Yule ambaye anakuletea maziwa, je, unaweza piga?
Bedigo ng'ama keto ni sukari.
Anayekuletea sukari, je, unaweza piga?
Bedigo Nyasaye nyithindo mimiya rito.
Watoto ambao unanipa na ngoja, nipe moyo wa upendo.
Miya chuny mar herogi. Nyasaye osebedo na jaadiera.
Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, hata yale ambayo napiga, hata yule customer kisirani, nipe wale wanajibika.
Kata mana magoyo. Kata mana customer ma kisirani. Akoni miya responsible customers. Be onge mosea gi pesana.
Hakuna ambaye ameenda na pesa yangu, hakuna kesi imenipata.
Be onge kes mosenwang'o. Kon ga Jehova ichal gi ng'a?
Wewe unafanana na ni Mungu, nitakulinganisha na nini?
An dapimi gi ng'a? Kata nyuolana be giwuoro.
Hata wa ukoo wangu wanashangaa.
Hey, Suzy, ema rito nyithindo be chal gi kalek.
Hey, hey, Suzi, ndio naenda wangu toto. Nikanafanya kama ndoto.
Nyasaye osebedo na Nyasaye.
Mungu amekuwa Mungu wangu.
Ka nyamera notamre puonjo na nyithindo.
Dada yangu alipokataa kunifundisha watoto wangu, anasema ni mzito, ni mzito.
Nokoni it's heavy. It's heavy. Nyathi nyamera man loka nokawna nyithindo.
Mtoto wangu ambao kung'ambo, ambaye alichukua watoto wangu, niliongea na Mungu nikasema, Mungu, dada yangu mkubwa ako ng'ambo na watoto wake wote, ambaye mfuata ambao ako ng'ambo, ndiye alinifundisha watoto.
Nawuoyo gi Nyasaye. Akoni Jehova, nyamera maduong' loka nyithinde te. Nyamera maluwe nyithinde man loka ema nyopuonjona nyithindo. Nyamera maluwe be notho.
Dada yangu pia aliaga, mtoto wake ako ng'ambo.
Nyathine ni loka. Owadwa maluwe
Watoto wa dada zangu nikiwaongelesha naongelesha wakiwa ng'ambo.
Kawuoyogo tawuoyogo mana loka. An be an kod nyithindo moko.
Mimi pia niko watoto wangu ambao nimezaa.
Kik idekna, kik iwuonda, an be maga gi.
Usichelewe, usinidanganye. Nami pia wangu jinsi utakuja sijui.
Kaka ibiro biro akia. An bende nyaka kowo ka dhi ndege.
Nami pia lazima utapanda ndege na kiapo.
Odhiambo moro nyaka wakaw Uber.
Lazima tuchukue tukiwapeleka Goa au pia kuwe sijui.
Wakowo gowa. Kata gibiro dhi te akia. Kopani e chogo odwa.
Manake mimi ndio mdogo.
Nyamera maduong' ni loka mage te.
Dada yangu yuko ng'ambo na Mungu ambaye mbele yake na ninaogopa mbele zake.
Nyasaye machung' e nyime ni. Era luor e nyime. Chunya to go matek.
Moyo wangu inapita magumu.
Chieng' moro ka wuoth orumo.
Siku moja mwendo ukiisha, nikuwe urithi ufalme wa mbinguni.
Nyathi ane jalime. Anto mago to morna.
Hiyo ndio furaha yangu.
Awacho ga niya, chieng' moro ka wuoth orumo.
Nasema siku moja mwendo kisikoma, nione yule ambaye amekuwa rehema kwa maisha yangu.
Nyathi ane jal mosebedo mang'won e ngimana. Nyasaye mondo
Mungu awabariki sana.
Ah, wapak ne warruok.
Amina.
Wapak ne warruok.
Tupigie makofi, makofi.
Wapak ne warruok.
Tupigie makofi wa makofi.
Mano e Nyasaye.
Huyo ndiyo Mungu.
Nawacho ni biro tim neno gi thuondi mane Ruoth ogonyo.
Nilisema tutafanya ushuhuda na shujaa ambao Mungu aliwafungua.
Kawa kawa kari.
Chukua tu mahali pako.
Sa ber.
Wakati ni mzuri.
Sa owinjore.
Saa inatosha.
Nyasachwa pod ni jaloch.
Mungu wetu bado ni mshindi.
Pod onyalo timo ne dhakono.
Bado anaweza tendekia mwanamke fulani.
Dichuogno kapod odware pod onyalo timone.
Huyo mume kama anamhitaji atamtendea.
En sitone ok opong'.
Asto yake haijajaa.
Haleluya.
Haleluya.
Awinjo ka sa ber.
Nasikia kama muda ni mzuri.
Nyasaye osepedho mesa.
Mungu ameandaa meza.
Odwa twecho ne jok mane osedhi e supermarket.
Anataka kufungia kwa wale ambao walienda kwa duka kubwa.
Odwa twenegi gigegi mondo mi giting'ego ka gidhi.
Anataka kuwafungia vitu vyao ili waende nao kama wamebeba.
Dhako kowuok e supermarket kochomo dala.
Mama akitoka kwa duka kubwa akielekea nyumbani,
Sama odonjo to nyithindo romone.
akifika nyumbani watoto wanamkaribisha.
Ineno ka boksi biro gone ma giluorore tiende.
Naona hiyo boksi ambayo amekuwa nayo wanazunguka.
Ang'o ma gidwaro e boksi no?
Nini wanatazama kwa hiyo boksi?
Gidwaro gima nie i boksi no mondo mi gicham.
Wanataka kile kwa boksi ili wale.
Koro wadok.
Sasa tunarudi.
Jo Nairobi dong'.
Watu na mnabaki.
Ang'o mitwe e boksi?
Nini umeweka katika boksi yako?
Midhi pogo ne nyithindi.
Ambao utagawia watoto wako.
Idhi pogo ne chuori.
Utagawia mume wako.
Wach osebiro.
Neno limekuja.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach osebiro.
Neno limekuja.
Dwaro jal moyawo pache.
Nataka yule amefungua mawazo yake.
Owacho ni kata moro nokalona.
Hata kama kuna kitu nilipita,
Asebiro mondo achak achok kendo.
nimekuja ili nikusanye tena, nibebe nirudi nayo kwangu.
Mondo ating' adhigo. To kata kanya onge.
Hata kama sikuwepo,
To abiro ringo gwe relay.
nimekuja.
Haleluya.
Haleluya.
Abiro ringo gwe relay.
Nitakimbia wimbo wa kumbia wepesi ambao nitapigana na yule ambao mbele yangu.
Mabiro ng'enyana gi ng'ama ni mbele na. Kata nosechiemo moyieng'.
Hata kama kula na akashiba, nitakula kubwa kubwa ili nishibe haraka.
Abiro chamo madongo madongo. Mondo ayieng' mapiyo. Haleluya.
Haleluya.
Wamama chunguru malo.
Wamama simameni juu.
Ka wan ema ne waseruo piny higni gi te ka wan e piny Nairobi.
Kama sisi ndio tulikosa kulala kutoka siku ya Wednesday,
To in idhi e odi tibiro ka kendo ichako nindo.
wewe ulilala kwa nyumba yako, umekuja hapo umeanza kulala.
Koro watimo sirekasi e mbeleni.
Sasa tunafanya sarakasi mbele yako.
Beduru piny.
Mketi chini.
Ing'e ni wuodh warruok ni be dhako nyalo wuotho awuotha to okiare.
Hii mwendo wa wokovu mwanamke anaweza tembea kama hajijui.
Awacho ni Nyasaye osebiro.
Nimesema Mungu amekuja,
Manyo oting'owa gi geche kakelowa.
ambaye alituma na magari yakituleta.
Piny Nairobi nyokwe kawinjo wach.
Nairobi ilitulia wakisikia neno.
Gidwa dong' gi gima gipogo ne nyithindo.
Watabaki kile watagawia watoto,
Gidwa dong' gi gima gipogo ne jirende.
watabaki kile watagawia majirani,
Gidwa dong' gi gima ipogo ne jomodong'.
watabaki na wale watagawia ambao wamebaki.
Ai joma ang' ne idh gari be biro twecho.
Wale watapanda gari pia watafunga mizigo.
E ndalo moko ka Jakobo lweny ogolo.
Wakati mwingine Yakobo kama vita imemtoa,
Oringo nyim Esau momin-gi.
amekimbia kwa ndugu yake ambaye anaitwa Esau, ameenda kwa mjomba yake yule Labani, anadhani kule kuna amani.
Odhi ka nergi marabal. Oparo ni kuro kwe nitie. A Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwe ni kuom Yesu.
Amani iko kwa Yesu.
Yesu ema kwe ni kuome.
Yesu ndiye amani iko kwake.
Chieng' onogo dhi ka Nabal.
Hiyo siku alipoenda kwa Labani, anasema wacha nikimbie ndugu yangu Esau,
Owacho ni waring nyim Esau owadwa. Dipo ka nera oneno ni en nyathi nyamin mare.
niende katika ndugu ya mtu wake.
Sama nodonjo
Sitarudi.
Kapok adok.
Kabla sijarudi, najua vita ya Esau.
Ang'e lweny Esau. Esau samoro rita.
Esau pengine ananisubiri na ile mkuki.
Rito gabaja. Kapok adok.
Kabla nirudi, wacha niweke
Wakwongo akow. Joma nyalo bedo kisirani e nyima.
kile ambacho nitakuwa kisirani mbele yangu.
Haleluya.
Haleluya.
Wira dhi dok adok aromo gi adok aromo gi Esau.
Ili nikirudi nikutane na Esau, nifike pale kwa mto, mahali pa ahadi ambapo nitaingiana na Mungu, kwa sababu vita iko mbele yangu.
Agiki aora mar singruok. Madwa singora gi Jehova. Ne wira. Lweny ni e nyima. Esau ng'ama rach ja mirima.
Esau ni mtu wa hasira.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Oparo kuom Nyasachwa.
Amekumbuka kwa Mungu wetu.
Haleluya.
Haleluya.
Sama noparo Nyasaye no.
Wakati alikumbuka huyo Mungu, akafika Bauto wa Jacob, akasema musikie sasa, ninyi piteni, nataka kubaki na mtu mwingine.
Ogik e aora Jabok. Owacho nuwinjo. Un koro kaluru. Adwa dong' gi jal moro. Ng'ato onego koro fundre gi Nyasaye.
Mtu anafaa jifike na Mungu, hatukutane na vita, hatukutana kwa mkutano, ukutane na Esau.
Makati romo gi lweny. Sama ia e chokruok. Irado gi Esau. Hey!
Hey.
Nyasaye ma winjo ywak joge.
Mungu ambaye anasikia machozi ya watu wenzake,
Chieng' onogo ogulo kuome.
hiyo siku akamuinamia, akakaa daraja ambayo Yakobo anapita nayo akielekea kwa Esau.
Obedo daraja ma Jakobo kalogo kochomo Esau. Sama nochomo Esau, Esau kang'iye, oneno jal mafuonyo.
Alipoelekea kwa Esau, Esau akimtazama anaona yule ambaye ni kilema, yule ambaye ni kilema, sio anajua yule ambaye anasimama.
Jal mafuonyo. To nonge jal mawuotho tir. Esau penjo ni macha ng'a?
Akasema ule ni nani?
Onego wamany Nyasaye.
Ni ule wa Mungu.
Wadhi rwenyo go jowasigu.
Ambaye
Marito waro ng'eye.
kungoja.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Nyasaye no oseidho mama maluoro gi chunya maberwa mamin Bishop.
Huyo Mungu hata kwa mama ambaye ninamheshimu, ambaye mama yangu, mama Bishop.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie weche mag giko mobiro tweyo ko.
Kuna maneno ama mwisho atafufuka nasi.
Nitie wach makare mane Jakobo manyo mondo odhi oradgo gi Esau.
Kuna maneno mazuri ambayo Yakobo alitafuta ili akutana na Esau.
Wachno oseidho mama mamin mamu.
Hilo neno imepanda mama, mama mamu mjini sema amepanda.
Akia kaka ruoth oidhe. Iwinjo wach moidho mama iluonge ni teko mar jomoyie.
Sikia neno ambalo imepanda mama, inaitwa nguvu ya wanaoamini,
Luonge ni teko mar jomoyie.
inaitwa nguvu wa waaminio.
Osewiro mama gi mo.
Amepaka mama na mafuta.
Chunya gombo na kaketh sa.
Moyo wangu natamani nisiharibu muda.
Ting'na mana badi mos.
Inua mkono wako,
Duong' odog ni Jakobo.
utukufu kwa Mungu.
Wire gi teko gi
Isewire kod weke vita imigeni.
Tam wasigu.
Amina kuruo koda. Imana koda gini maduong'. Nyingi maduong' Nyasaye Nyasaye.
Amoso chokruok duto te nopak Yesu.
Mkutano ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Ok awinjo duol to wang'eny.
Sijasikia sauti na tuko wengi.
Amen.
Amen.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nyasaye ogwedhu.
Mungu awabariki.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu
Motimo ng'wono koda kawuono.
ambaye amefanya neema na leo.
Momiyo wantiere ka.
Ndiposa tumepatikana siku ya leo.
Adwa ni ikuong ing'e ni ng'ama jahawi
Nataka ujihesabu ya kwamba wewe ni mwenye heri unapopatikana mahali hapa,
kintiere ka. Nikech polo nong'eyo bedo ka.
kwa sababu mbingu ilijua kukaa kwako hapa.
Ma wach manong'e ka in pok ochwe piny.
Hili ni neno lilijulikana kabla ulimwengu kuvumbwa.
Koro kik iywag asara ka intiere ka.
Sasa usijute unapokuwa mahali hapa.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa ni ichak ing'e wach mar ariyo.
Nataka ujue jambo la pili,
Ni Nyasaye ok wuo gi ji ajia.
ya kwamba Mungu haneni na watu tu hivi hivi.
Owuoyo kod jogo mogeno.
Ananena na wale anaowatumaini.
Nitiere wach manafwenyo kuom Nyasaye.
Kuna neno nilijua kwa Mungu,
Ni Nyasaye en ng'ama serious gi gimotimo.
ni Mungu huwa ako serious na kitu chenye anafanya.
Kata mana in kaka owari no,
Na hata vile alivyokuokoa wewe,
en kodi serious.
ako na serious na wewe.
Gimoneno kuomi
Chenye anaona kwako kwenda kurithi uzima wa milele.
en dhi chamo ngima mosiko ma nyaka chieng'. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Koro onego ing'e kama ibete kanyono.
Sasa inafaa utambue mahali umeketi
Ni in nyathi piny
Nyasaye mangima.
Na utembee kama mtoto wa Mungu aliye hai,
Jal miluongo ni chakruok kendo giko.
yule anayeitwa ya kwamba mwanzo na tena mwisho,
Wuon gik moko duto.
mwenye bila kila kitu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa nachaki mondo ming'e ng'ama an.
Nataka nianze ili ujue mimi ni nani.
Seche moko kano ifulowa.
Saa zingine wakati tulikuwa tunatambulishwa,
Ng'eya mineno.
nyuma yangu ndio ulijua, macho yangu haukuyaona.
Wang'a ne ok ineno. Mae an.
Mimi ndimi
An Florence Atieno Kita.
naitwa Florence Atieno Kita.
Yesu Kristo nowaro chunya.
Yesu Kristo aliniokoa nafsi yangu kama mtoto mwenye dhambi.
Ka nyathi ma jaricho. Nonyuola od jomowar
Nilizaliwa katika nyumba ya waliookoka ambao walikuwa wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
mopong' koda teko mar Roho Maler. Baba na ne jatich Nyasaye
Baba yangu alikuwa mtumishi wa Mungu na akakuwa missionary.
mobedo missionary. Kata kamano, nakia gima iluongo ni warruok.
Na hata hivyo sikujua kitu kiitwacho wokovu.
To e chieng' moro kaber ne Ruoth,
Na siku moja kama ni vyema kwa Mungu, nilipofika darasa la 6 katika shule ya msingi,
kachopo e klas 6 primary, Yesu nomanya gi komachielo.
Yesu alinitafuta kwa njia nyingine, si kwa kanisa mahali huwa tunaenda kila wakati, si kupitia baba yangu akinena nami.
Ok e kanisa kama wadhiye pile. Ok gi babana kawuoyo koda. To Nyasaye notiyo gi nyithindo wetena
Mungu alitumia watoto wenzangu
ma nyithi jodin mang'eyo maber.
ambaye ni watoto wa dhehebu ambaye najua vizuri, na najua mpaka maboma zao mahali wanatoka,
Kendo ang'eyo nyaka miechegi kuonde ma giaye. Nyaka timbegi nang'eyo kaka chal.
na hata matendo yao pia nilijua vile ilikuwa, kama Mungu aliokoa nafsi zao, wakapata ujasiri ya kuongea kuhusu huyo wokovu ili wakomboe mioyo zingine ambaye Yesu Kristo aliwafia.
Ka Yesu owaro chunygi, to giyudo chir mar fulo kuom warruogno mondo mi girese chunje moko ma Yesu Kristo nothonegi. Nanwang'ora achiel kuomgi
Nilipatikana mmoja wao,
ka wach Nyasaye nolo chunya koda bura.
kama neno la Mungu lilishinda na hukumu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu, nilimkubalia Yesu ili aokoe nafsi yangu.
Nayie ne Yesu mondo mi owar chunya. Ajaricho.
Mimi ni mwenye dhambi, Yesu aliniokoa.
Yesu nowaro chunya. Nopuonja gima iluongo ni teko mar Roho Maler
Nilifundishwa kitu kiitwacho nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye inafanya mtu anakuwa mtoto wa Mungu.
matimo ng'ato bedo nyathi Nyasaye. Nokona ni warruok kende ok oromo.
Niliambiwa bila wokovu peke yake siwezi.
Kaseng'eyo warruok, koro adhi gi jonyuolna e kanisa.
Baada ya kujua wokovu, sasa naenda na wazazi wangu kanisani.
Nawinjo kipuonjo kuom Roho Maler.
Nilisikia wakifundishwa kuhusu Roho Mtakatifu.
Nayie mondo mi akaw Roho Maler.
Nilikubali nichukue Roho Mtakatifu.
Nikech nayudo ni gi warruok ok anyal wuotho godo matony.
Nilitambua ya kwamba bila Roho siwezi nikaitembea naye.
Nyasaye nopong'a koda Roho Maler.
Mungu alinijaza na nguvu ya Roho Mtakatifu, nikakuwa mshuhuda.
Nabedo janeno. Kendo pod abedo janeno nyaka kawuono ni iwinja.
Bado mimi ni mshuhuda mpaka wale sasa unanisikia ya kwamba Yesu Kristo ni mkombozi, yeye ni mponyaji, anajaza na nguvu ya Roho Mtakatifu na anapatia mtu tumaini ya kwenda kurithi uzima wa milele.
Ni Yesu Kristo jawar. Ojachang. Opong'o koda teko mar Roho Maler. To omiyo ng'ato geno mar dhi chamo ngima mosiko ma nyaka chieng'. Geno momiyo ng'ato ni, ng'ato ema loso kende.
Tumaini anayopea mtu, mtu ndiye anatengeneza peke yake.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Mano yiero ma ng'ato timo
Hiyo ni uchaguzi ambao mtu anafanya
mondo mi odhi e ngima mosiko ma nyaka chieng'.
ili aende katika uzima wa milele.
Dhi e ngima mosiko ma nyaka chieng' ji ok riw.
Kwenda katika uzima wa milele watu hao waungani.
Kata ibed mana gi ng'ama oheri mogik,
Na hata kama uko na yule anayekupenda zaidi, yeye pia anatembea tu mwenendo zake.
to en owuotho mana wuodhe. Kata ibed dhako in ka, to chuori owar, ok obi wuotho ni wuodh warruok machopi e ngima mosiko ma nyaka chieng'.
Hata kama ni mke uko mahali hapa na mume wako ameokoka, hata kutembelea mwenendo wa wokovu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Iwuotho kendi.
Unatembea peke yako.
Ato gima nanwang'o bende ni ng'ato onego ng'e gima kok oyudo ngima mosiko ma nyaka chieng'.
Na chenye niligundua ya kwamba mtu inafaa atambue kufika katika uzima wa milele,
Kok oyudo ngima mosiko ma nyaka chieng', to nitie gima biro yudo bende.
kama hajapata uzima wa milele, kuna kitu atapata.
Wachni nyalo dhiri, wachni nyalo keti e twech
Hili neno inaweza kukusukuma, hili neno inaweza kuweka katika kifungo, ili kitu kibaya isikupate.
mondo mi kik gima rach onwang'i. Gima onego ing'e ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'
Chenye inafaa ujue ya kwamba kuna moto wa milele
oselos ne jachien kod malaika mage to kod jogo moyie kode.
ambaye tayari ilitengenezewa shetani na malaika zake na wale ambao wanamkubaliana naye.
Awacho ni nono.
Nimekwambia bure.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
E Muma mar Luka
Katika kitabu cha Luka
9:25.
9:25, Atusomee.
En mana verse achiel no kende.
Ni mstari moja tu.
En verse achiel no kende.
Ndiyo mstari moja tu.
To wayud wach kaka wadhi.
Na tupate neno vile tunaenenda.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
9:25 wacho niya, ere ohala ma ng'ato yudo konwang'o piny duto to en owuon owito ngimane mi olal?
Achilia tu hapo.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
En ohala mane?
Ni faida gani
Kata ka wabedo ka,
hata tunapokaa mahali hapa
to wanwang'o piny ngima,
tupate ulimwengu yote
to ngimawa nolalnwa.
na maisha yetu itupotelee?
Dwokane kuom iwuon,
Hebu rudi kwako wewe mwenyewe, tusiungane.
wawek riwore. Gimomiyo ni yie ne Yesu.
Mbona ulimkubalia Yesu?
Wach mano omiyo waromo kodi.
Neno ambayo imefanya tukakutana nawe, na hata leo hii tuko na wewe, si katika ukoo ama si katika kazi yoyote ama si katika wema wote.
Kata kawuono ni wan kodi. Ok kuom wat, ok kuom tich moro, ok kuom ber moro, to nitie wach momiyo waromo.
Kuna neno imefanya tukakutana.
Seche moko weche mawacho be ok bi mori.
Saa zingine maneno nitakayosema haitakufurahisha, kwa sababu mwenye wokovu hakuleta neno la kufurahisha watu,
Nikech wuon warruok nokokelo wach mamoro ji. Nokelo wach mamiyo ng'ato wuok e richo.
alileta neno ambayo inafanya mtu anatoka katika dhambi
Mondo mi ng'ato odhi ocham ngima mosiko ma nyaka chieng'.
ili mtu aende arithi uzima wa milele.
Kanyo owuoke, ng'ato nyaka amua.
Hapo unatoka mtu kuamua.
Kochopo kanyo, kata mana nyathi e odgi,
Ikifikia hapo, na hata kama ni mtoto katika nyumba yao, lazima afanye uamuzi.
nyaka oamua. Kochopo kanyo, kata ng'ama osomo malich ahinya,
Ikifika hapo, iwe ni mtu amesoma kiasi gani, lazima mtu afanye uamuzi.
nyaka ng'ato amua. Mano e mise manyocha Nyasaye ochako kodwa kwadonjo piny Nairobi ka.
Hiyo ndio msingi Mungu alianza nasi wakati tulianza siku ya Jumatano.
Kendo wan kane waa Kaluo wabiro Nairobi ka.
Na wakati tulitoka kule nyumbani tukikuja hapa Nairobi,
Wang'wa miyowa gik malich ahinya mineno.
macho yetu imetupatia vitu nyingi za kuonwa.
Wang'wa miyowa ngima ma ji odake.
Macho yetu imetupatia maisha ambayo watu wanaishi.
Magi be nyalo dhi kod ng'ato.
Na hii pia inaweza ikaenda na mtu.
Magi be nyalo miyo ng'ato galo ng'ama lich ahinya.
Na hii kitu pia inaweza fanya mtu ajifanye yeye ni wa ajabu.
Magi be nyalo miyo ng'ato sungre ne warruok.
Na hii inaweza fanya mtu ajiringe kwa wokovu.
Koparo ni koro ng'ama lich ahinya.
Na adhanie kwamba yeye ni mtu wa ajabu.
Nikech piny nene, piny ong'eye.
Kwa sababu ulimwengu inamuona, ulimwengu inamjua.
En gi nying moro.
Niko na jina fulani.
Nitiere kama inyalo kulruok ne.
Kuna sehemu naweza inamia.
En ohala mane?
Ni faida gani?
Kata kibiro wan kodi e kikundi ka.
Na hata kama umekuja tuko na wewe katika hii kikundi,
Kendo in goganda ni duto te ichokori godo.
nao umati wote unakusanyika nao,
Ma girwaki ni in jalemo wadgi.
wakakukaribisha ya kwamba wewe ni mshiriki wao, na wakakwambia sasa twende.
Ma gikoni koro wadhi. Iyudo mago duto te.
Umepata hayo yote, mpaka cheo umepewa.
Nyaka cheo miyi ka. Ma kata seche moko be inyalo kata kulruok ni piny.
Na saa zingine unaweza inamiwa.
Ma kibiro to ji okulore piny te.
Unapokuja watu wanakuinamia,
Ibed iwinjo ka goki chako yukore malo.
na wewe pia unaona kama bega lako linaanza kujiinua, unaanza kubadilisha mpaka kutembea, unaanza kubadilisha mpaka kuongea, unaweza kubadilisha mpaka maneno ambayo inatoka katika kinywa chako.
Ichako loko nyaka wuoth. Iloko nyaka neno. Inyalo loko nyaka weche miwacho e dhogi.
Hey.
Kidwa ni koro iwuo mondo imor ji.
Ukitaka uongee ufurahishe watu,
Mondo mi jogi endi obaki ya.
ili hao watu wakuwe nyuma yako,
Mondo mi sik kama oketie no.
ili udumu mahali wamewekwa.
En ohala mane?
Ni faida gani
Ka ng'ato onwang'o piny duto, to ngimane olalne.
kama mtu amepata ulimwengu yote na uzima imempotelea?
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Warruok ema noriwowa.
Wokovu ndiyo ilituunganisha,
To noriwowa ni wadhi chamo ngima mosiko ma nyaka chieng'.
na ilituunganisha ya kwamba tunaenda kurithi uzima, na tumeshikamana nawe ili unihimize na nikuhimize, ili tuendelee kutia bidii, ili tufike katika ndoto ambayo tulikuwa nayo ama imani ya roho zetu, ili ipate kutimia, ambaye ni uzima wa milele.
To wamakore kodi mondo mi ijiwa tajiwi. Mondo mi wamed timo kinda. Mondo mi wachopie e lek mane wan godo. Kata yie mar chunywa ochop kare. Ma en ngima mosiko ma nyaka chieng'. Mano osemiyo mon oweyo
Hiyo imefanya wanawake wakaacha uzima maisha yao, wanaume wakaacha maisha yao, wengine walifukuzwa makwao.
Chuo moko oweyo ngimagi. Jomoko noriembi e miechgi. Gone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa milele.
Nikech ngima mosiko ma nyaka chieng'. Kwadok e ndalo mag Muma, nitiere chuo manogolo injili oko, luongo joote Yesu Kristo.
Tunaporudi wakati wa agano, kunao wanaume ambao walitoa injili nje, ambao wanaitwa mitume wa Yesu Kristo.
Giduto te ne giyie mondo gimethie e kikombe ma Ruodhwa Yesu Kristo nomethe.
Wote walikubali kukunywa katika kikombe ambayo Yesu Kristo alikunywia.
Metho kikombeno ema timi dhi chamo ngima mosiko ma nyaka chieng'.
Kukunywa katika hiyo kikombe ndio itakufanya kwenda kurithi uzima wa milele.
Omiyo chieng' moro jopuonjre ka puonjo oganda mag Nyasaye,
Siku moja wanafunzi walipokuwa wanafunza umati wa Mungu, wanasema ya kwamba
giwacho niya, mondo mi wachopie ngima mosiko ma nyaka chieng'no,
ili tufike katika uzima wa milele
nyaka wayie kadhe masiche kod lwenje mang'eny.
lazima tukubali kupitia dhiki na vita nyingi.
Yesu owuon bende wuoyo kawacho,
Yesu mwenyewe pia alikuwa akiongea akisema, kabla ya kurudi mbinguni, ananena na wanafunzi wake,
pok odok e polo to owuoyo kod jopuonjrene. Okoni pinyni ok nyal herou
anasema ya kwamba ulimwengu haiwezi wapenda
nikech an bende nok gihera.
kwa sababu mimi pia hawakunipenda. Yes.
Agoni Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Ka piny ok nyal heri,
Kama ulimwengu haiwezi kupenda,
Ruodhwa Yesu be nok gihero.
Yesu Kristo pia hakupendwa.
Chieng' moro japuonj puonjo kawacho,
Siku moja mwalimu anafundisha akisema, Yohana alipokuja
Johana kobiro to ok chiem to bende ok methi.
hakuwa anakunywa na hakuwa anakula.
Ne giwacho ni ng'ani neko omako.
Wakasema huyu wazimu imemshika.
To Yesu kobiro, koro chiemo kodgi to metho.
Yesu alipokuja sasa anakula nao na anakunywa nao.
Bende giluonge ni ojawuoro.
Wakasema ya kwamba yeye ni mchoyo.
Jowadwa gini en ataro.
Hii kitu ni tofauti.
Gini ng'eyo kore tek.
Kujua ukweli wake ni ngumu.
Gini nyaka ng'ato ng'wenyre.
Hii kitu lazima mtu ajichune.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Kanisa mar Nyasaye.
Kanisa la Mungu.
Yesu Kristo duogo.
Yesu Kristo anarudi.
Ng'eno duogo omo kanisa.
Unajua anarudi kuchukua kanisa.
Ok kaka wan kani.
Na vile tulivyo hapa hivi, si vile tuko hapa hivi.
Ok kaka wan kamae. Ni koro waneno kaka kawuono wariwo e Nairobi ka koro wang'eny.
Ya kwamba leo tumeungana Nairobi tuko wengi.
Koro waparo ni wang' mano wang' oduogo omwa.
Sasa tunadhania ya kwamba atarudi kutuchukua.
Oduogo omo kanisa.
Anarudi kuchukua kanisa ambayo ni mimi, ambayo ni wewe.
Ma en an. En in. Agone Nyasachwa ne erokamano.
Namshukuru Mungu wetu.
Chunya mor e nyim Jehova Nyasaye.
Moyo wangu umefurahi mbele ya Mungu kwa sababu ya karama aliyotulipia.
Nikech nengo manochulonwa. Andika wacho ni nokawo gik monyorore mag piny.
Andiko linasema alichukua vitu ambavyo zilikuwa mbaya za ulimwengu, watu hivi hivi tu,
Gi ji ajiya. Mondo mi okuodgo wi jok mariek
ili aibishe nayo wenye hekima na wenye kujua.
kod jogo mong'eyo. Miyo kanyo wanyalo dok kama nonwang'owa kane wachalo.
Ndiposa hapo tunaweza rudi mahali tulipatikana kama tulipatikana.
Dogane
Ebu rudi
kama ne Nyasaye onwang'ie.
mahali Mungu alikupata.
Parane kaka nichalo.
Ebu kumbuka vile ulikuwa.
Kata kichopo kama koro ichope sani,
Na hata kama umefika mahali umefika sasa hivi, haifai usahau.
wiyi ok onego wil. Wiyi ok onego wil.
Haifai usahau.
Nikech jok mwalerogo,
Kwa sababu wale tunaong'ang'ana nao,
kata jal manoketho ngimawa cha,
ama yule aliyeharibu maisha yetu ambaye tulitolewa mikononi mwake, tukabebwa hivi,
manogolwa lwete, ato ting'wa kama, to miwa paro kata geno moro.
tukapatia mawazo ama tumaini fulani.
Ng'ani nomi rusa ga.
Huyu mtu alipewa ruhusa.
Nya winjo kitale nyoro
Nilisikia akitajwa jana
ni ebe en ruoth.
ya kwamba yeye pia ni mfalme.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
En ruodh pinyni.
Yeye ni mfalme wa hii ulimwengu.
Ka en ruodh pinyni, en ng'ama olocho, en ng'ama piny owalo.
Na kama yeye ni mfalme wa ulimwengu, yeye ni mtu alishinda. Yeye ni ulimwengu ilimteua.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
To onge kama ne waseike,
Na hakuna mahali tulimzika.
be pok nowang'e.
Na hajawahi chomwa.
Pod oweye aweya, pod owuotho.
Baada aliachwa tu, baada anatembea.
O campaign moko oywe.
Yeye anatafuta kura.
En kata inindo, kata iwuotho, kata isedhi maber, to en toki ka, olawi.
Hata kama unalala, hata kama unatembea, hata kama unaelekea vizuri, ako nyuma yako, anakufuata.
Owuoyo kowacho niya, wanalawe, wanajuke, mi wanawuodh liganglawa, mi wanatieke, eka morwa nochop kare.
Anaongea akisema, tutamfuata, tutampata, tutatoa silaha yetu, tutamumaliza, ndio furaha yetu itatimia.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu, bado haujamshinda.
Pok iyombe. To mano emomiyo kodhi e Muma mar Johana
Ndiposa tunapoingia katika kitabu cha Yohana 17,
17, lamo mar Ruodhwa nolamo no mora.
maombi ambayo mfalme aliomba ilinifurahisha.
Ojiwa ochora kamoro.
Ananihimiza mahali, ananisimamisha nisilale.
Ochiewa omiyo ok anindi. Kata Nyasaye okelo gik moko mabeyo.
Hata kama Mungu ananiletea vitu vizuri, ambaye nimeona mabadiliko
Maneno mabadiliko. Maneno ka bende inyalo nena kata mana e dier pinyni.
ambaye inaweza onekana katika hii ulimwengu, silali.
To ok anindi. Ruodhwa lamo kowacho niya,
Mfalme wetu anaomba akisema, E Baba,
O Wuora, sa koro ochopo mondo mi aduog iri.
saa imefika ili nirudi kwako.
Jogo manimiya naritogi maber.
Wale ulionipea niliwalinda vizuri, hakuna hata mmoja aliyepotea, lakini tu mwana wa kupotea.
Onge kata achiel kuomgi manolal. Mak mana wuod lal. Ketane mstari kanyo.
Weka mstari hapo,
Mak mana wuod lal.
labda tu mtoto wa kupotea.
Underline kanyo.
Hebu weka mstari hapo,
Kok kamano to ndik gi nukta madongo.
ama andika na kwa nukta kubwa,
Mak mana wuod lal.
labda tu mtoto wa kupotea.
Takwayi Wuora ni mondo mi iritgi maber.
Na kuomba Baba ili uwalinde vizuri.
Ok awach ni mondo mi igolgi e piny,
Sijasema ya kwamba watoe ulimwenguni, lakini uwalinde.
to mondo mi iritgi. Chunya opuoyo Yesu.
Moyo wangu umemsifu Yesu,
Jal maberna.
mtu mwema kwangu,
Jal mok ng'ad bura marach.
mtu ambaye hakati hukumu vibaya,
Ok ong'adni bura kuom gimikia.
hakati hukumu kwa kitu ambayo hujui, anatangulia kukuambia na akurudia
Okuongo nyisi monyisi. Ber mar kitimo kaka odwaro.
wema wa kitu wakati unafanya chenye wema wake utaona, na anaanza kuambia tena, na kama hutafanya vile nimekuambia, chenye utapata pia.
Ber midhi nwang'o. Ato chako nyisi kendo. Ni kok itimo kaka wachoni ni, o gimibiro nwang'o bende. Chunya jaluonge ga ni jakwal penj.
Mimi huwa nasema ya kwamba anaibia watu mtihani.
Donge skunde mokwalnegi penj donge uneno kaka gikaloga.
Si mashule ambao wanaibiwa mtihani, si mnaona kama zinapita sana?
Kendo kalo gineno mana ka ji duto te nitie mana ji oyudo ma ok be dhieri.
Wanapita mpaka unashangazwa
Iwacho ni to penj ni ne yot ne jogi machalo nade.
na unajiuliza ya kwamba hii mtihani ilikuwa rahisi kwa hao watu aje.
Iyudo ni kara mana ji 300
Unapata ya kwamba watu 300
mane nitiere klas no ni oyudo A te.
ndio walikuwa katika hilo darasa, walipata A yote.
Mago jok madhi adhiya university.
Hao watu wanaenda vyuo vikuu,
Ata iyudo ni ng'ama oyudo matin.
na mwenye amepata kidogo, labda ni wa B minus, yeye pia anaenda chuo kikuu.
Seche moko ja B minus. Ma bende dhi e university. Agone Nyasachwa erokamano.
Namshukuru Mungu.
Nyasachwa ber oherowa.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda,
Ong'adonwa bura mana ka wach mowacho nowe mok watimo.
anatukatia tu hukumu kama neno ambaye ametuambia hatujafanya.
Koro wacho ni dong' nawachoni.
Na sasa anaanza kusema si nilikwambia?
Miyudo kanyo ka bura loyi.
Unapata hukumu na kushinda ya kwamba kwa kweli niliambiwa, nilikataa kusikia, nilikataa kutenda, na niliambiwa nisipoamini na chenye nitapata ni hii.
Ni wach to nowachna. To natamora winjo. Kendo natamora timo. To nokona ni koka yie. To gima nwang'o en ma. Koro Ruoth to in kare koro.
Sasa mfalme, wewe uko sawa, umekata hukumu sawa, na unapofanya vyema anakukatia hukumu sawa.
Ing'ado bura kare. To kitimo maber, bende ong'ado ni bura makare. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Chunya mor kabiro e piny Nairobi ka.
Moyo wangu unafurahi ninapokuwa hapa mjini Nairobi.
Chunya osegombo thuolo machalo ga kama.
Moyo wangu ishatamani nafasi kama hii,
Mondo mi Nyasaye boketwa kaachiel.
ili Mungu atuweke pamoja, tushikamane, kwa sababu sisi ni mandugu na wadada.
Wamakre. Nikech wan owete gi nyimine. Adwa ni mondo mi chunyi okal.
Nataka roho yako ipite.
Okal, iwinjo pas, yani luong moro miluonga godo cha.
Ebu pita hiyo cheo ambayo nilikuwa naitwa nayo mbele ya Jehova Mungu.
E nyim Jehova Nyasaye, onge nyingno.
Hakuna hilo jina, hakuna ile jina inaweza fanya kitu.
Onge gima nyingno timo. Chieng' moro japuonj wuoyo.
Siku moja mwalimu alikuwa anaongea
Ka min gi gi wuon gi gi nyiminege odhi, owetene gi min gi gi nyiminene odhi ire.
kama madada zake na pamoja na mama yake wameenda kwake,
To To onyise gi jopuonjrene ni minu to kod oweteni gi nyimineni
Wanafunzi wake wakamwambia ya kwamba baba, mama yako na mandugu wanakutaka wako hapa nje.
ni oko ka gidwari. To yudo ka entiere e chuny wach.
Nilipata ako juu ya neno, anajua baba yake.
Ong'eyo wuon-gi. Agone Nyasaye erokamano. Jal manoore mondo mi oti.
Namshukuru Mungu aliyemtuma amtumie,
Konegi ni wuora gine minwa kata owetena gi nyiminena.
ya kwamba mama yangu ama mandugu zangu ama madada zangu ni wale wanaosikia neno ambayo baba alinituma na tena wanatenda.
Gin jogo mawinjo wach ma wuora noora kendo gitimo. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Emomiyo iwinjo ka koni ni an mana jatich kodu.
Ndiposa nakwambia mimi ni mfanyakazi pamoja, mimi ni dada yako, wewe ni ndugu yangu.
An mana nyameru. In mana owadwa. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
In mana nyamera.
Wewe ni dada yangu.
Nitiere askofu maduong'.
Kunaye askofu mkuu,
Jal moko winjo tal nyinge koda sani.
mtu ambaye stahili kutajwa na sasa,
Jal ma winjo ka Susan Ogowa timo neno kwe.
mtu ambaye nimesikia Susan Ogoa akitoa ushuhuda juu yake, anaitwa mume ya wajane,
Iluonge chuor mond liete. Jal manyalo mako lwet ng'ato.
mtu ambaye anashika mkono wa mtu,
En jal mok tamre kiyie go kode mbaka.
mtu hajawahi kataa kupiga naye ngumzo, mtu ambaye anaweka siri,
En jal makano siri. Wach miwacho kode ok owach ne ng'ato.
neno ambao umeongea naye hata ambia mtu, na anatendea mtu kulingana na mapenzi ya moyo wake.
To otimo ne ng'ato kaka dwaro mar chunye wuon obet. Wan kode ka owanja.
Tuko na yeye katika uwanja, tukiwa hapa mjini Nairobi, mahali huyo mfalme ametuweka, inafaa usikie,
Ka wan kae e piny Nairobi ka. Kama ruodhno oketowa. Onego iwinji. Onego iwinji.
inafaa usikie.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Nyasachwa nonyo puonjowa
Mungu wetu alitufundisha
e piny Nairobi ka.
hapa mjini Nairobi.
Naywago owete manyo onge.
Nilililia wandugu ambao wakukua,
Kata obedo chokruoge nyimine.
hata kama ni mkutano ya wadada.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Wachni ne wasemo godo wanduke ma Kisumu Region.
Hili neno tuliambia wandugu wa Kisumu,
Ne gikwayowa ni wayienegi gibedo e chokruogwa.
walituomba ya kwamba tuwakubalie wakuwe katika mikutano zetu, na sisi tuliwakubalia ya kwamba kaeni.
Wan bende ne wayienegi ni beduru. Donge awacho ni an nyameru.
Niliwaambia ya kwamba mimi ni dada yenu, nilikwambia wewe ni ndugu yangu,
To dong' nakoni in owadwa. To dong' nakoni nitiere wach achiel moriwowa ka.
nilikwambia kuna neno moja imetuunganisha,
Momiyo ing'eya kata kawuono achung' koro sani.
na ndio maana umenijua sasa hivi nimesimama.
En ngima mosiko ma nyaka chieng'.
Ni uzima wa milele.
Nyasaye nonyo wuoyo kodwa weche mopondo.
Huyo Mungu alituongelesha kuhusu maneno ambayo imejificha.
Weche monego ketne mana kata mana jo university aparo be weche ka boingogi.
Ni maneno hata watu wa chuo kikuu imewashinda.
Weche ma iye ma piny osenono kamanyo.
Ni maneno ya undani ambayo ulimwengu imetafuta.
Gidwaro mondo mi ging'e tiendgi.
Wanataka wajue kiini chao.
Jonabi nomanyogi.
Manabii walitafuta, wakajiuliza kwamba itatendeka lini,
Ka gikoni to magi notimre karang'o? Nikech Yesu duogo.
kwa sababu Yesu anarudi.
Wantiere kinde marach.
Tuko katika nyakati mbaya.
Yesu duogo.
Yesu anarudi.
Piny be wantiere ei piny.
Ulimwengu pia tuko katika ulimwengu.
Piny bo kaso kore.
Ulimwengu pia imekaza sehemu yake.
Ebe koro komedo gigege.
Hiyo pia inaongeza vitu zake.
Osungonwa gi thuon.
Anaturingisha kwa nguvu
Mondo mi oywawa.
ili apate kutuvuta, ili tuache imani.
Mondo mi wawe yie. Yie mane noluongwa ne.
Imani ambayo tuliitiwa.
Mosungonwa to mar ndalo manok.
Bado ni nyakati chache tu.
Gik mosungonwa kethore.
Hizi vitu zinaharibika.
Gik mosungonwa rumo.
Hizi vitu zinaisha.
Gik mosungonwa ji osebedogo ma gichak gikoso.
Hizi vitu wanaturingisha. Watu washakuwa nazo na wakakosa pia. Yes.
To jal mane oluongowa.
Na yule aliyetuita,
Chunya seche moko gombo.
moyo wangu saa zingine utamani
Mana kaka Johana wuod Zebedi nogombo ka nitiere chula mar Patimo.
vile tu Yohana mwana wa Zebedi alitamani wakati alikuwa katika ziwa la Patmo.
Paulo bende owuoye kawacho ni pod ok wang'eyo kaka wanabedi
Paulo pia akanenea akasema ya kwamba bado hatujui jinsi tutakuwa tutakapofika katika huo mji, kwa sababu yale vitu macho yetu itaona ni vitu ambavyo macho yetu haijawahi ona, vitu ambavyo sikio zetu zitasikia,
ka wachopo e dalano, nikech gik ma wengewa none gin wang' mapok onenogi, gik ma itwa ni nowinjo gin gik moko ma ji pok nowinjo.
ni vitu ambavyo watu hawajawahi sikia.
Piny to donge Sungo gik ma ji noseneno.
Si ulimwengu inaringisha vitu ambavyo tayari zimeshaonwa.
Seche moko ang'iyo kata mana fashion ma iyudo ka ywayo mon koda chuo.
Saa zingine naangalia fashion ambayo inavuta wanawake,
Mamiyo ng'ato yie ni mondo mi odog odhi omor piny.
ambayo mtu anakubali kwenda kufurahisha ulimwengu,
To gin mana gik maluorore luorore.
na ni vitu zinazunguka zinazunguka, ni vitu ambavyo tayari zishakuwa, zikatolewa nje kama ingine imetoka, wakidhania hiyo imeisha, hiyo ni mbaya.
Gin gik mane osebedo. Nochako okelgi oko kamoro ochako wuok. Kikwano ni mano orumo, mano rach. To gin ema ne gichak giwirore kendo.
Hao pia ndio tena walizunguka tena, zikarudi tena, na yao ndio wanapeana faida ambao wanapeana hakuna.
Gichak giduogo ka. Ohala ma gichiwo. Ohala ma gichiwo. Onge.
Hey.
Ji osetimogi.
Watu washazifanya,
Onge ohala ma ginwang'o.
hakuna faida ambayo wanapata.
To kod odiochieng' sani,
Na leo na mchana,
kata wach mane wawinjo,
na hata neno tulilosikia,
eto miyowa geno moro.
na hiyo inatupatia tumaini fulani
Mowacho ni wang'a yono
ambayo inasema katika hiyo njia ni nyembamba,
odiny. Joma nok kende madonje.
wachache tu ndio wanaingia katika hiyo njia.
To riri.
Na shikane,
Riri.
hebu penya
Gimirirruoke.
chenye unapenyea,
Ok en gima ng'ato donjo adonja nyalodia ni.
si kitu unaingia tu kwa urahisi hivi, si unaingia kama umefungua chenye kitu unapenya, anaingia kama vitu zinamfinya, hizo vitu zinataka kumkanya mahali anataka kuenda, na hata kama ni nguo inabaki, anasema nguo baki, baki nipatikane pale.
Ok ng'ato donje koyaro agoge. Gima ng'ato riyore. Odonjo to gik moko be diye. Gigo dwa tame. To omuomo dhi. Ma kata ka law ema dong'. To okoni law dong'. Bora nonwang'a kacha. Sani wantiere ndalo siasa piny Kenya ka.
Saa hii tuko nyakati za siasa hapa Kenya,
Waneno kaka josiasa timore.
tunaona vile wanasiasa wanafanya, na walimwengu pia tunaona vile inafanywa.
Kata jopiny waneno kaka timore. Kendo kanyo iyudo ka ji chokore mang'eny.
Hapo unapata watu wamekusanyika kwa wingi.
Josiasa be jok mong'eyo tugo gi wi ji.
Wanasiasa wanajua kucheza na akili za watu.
Iyudo ka ng'ato dhi wilo siling 50 50 mang'eny.
Unaona mtu anachukua anaenda anabadilisha shilingi 50 50 nyingi, na hata kama alikuwa na shilingi 100,000
Kata ka ne entiere gi siling 100,000. To wilogi gibedo siling 50 50.
amezibadilisha zinakuwa shilingi 50 50, na anakuja anawakosasisha, anawakonganisha.
Ato biro thuou. Anawagonganisha. Seche moko odwa ni mondo mi koro ibi mak riak lawe.
Saa zingine anataka ukuze vazi lake ama umlenge yeye peke yake, ya kwamba overseer nimekuja, si mimi ndio nakupigia kura.
Kata ichome kendi iwuon kama. Ni overseer asebiro. Donge an ma campaign ni cha. Okawogi to bologi.
Anachukua na anaziachilia.
Koro ing'e ni ji ng'ato ka ng'ato yako.
Watu kila mtu anang'ang'ania.
Jomoko be inyono kanyo matho.
Wengine pia wanakanyagwa wanakufa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Jomoko be yiecho kata mana not.
Wengine pia wanakata hizo noti.
Ng'ani nomako to ng'ani omako.
Mwingine alishika huku, mwingine akashika huku, na wanagawanyisha kwa sababu wanang'ang'ania.
To giyiecho. Nikech gilaro. Ng'ato ka ng'ato dwaro.
Kila mtu anataka.
E kaka piny mwadhi.
Ndio hivyo dunia ndio inaelekea.
Kaka kama wadhi.
Hivyo ndio mahali tunaelekea.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Kanyo ok wadhi kwayaro agoge.
Hapa tuende kama tumefungua kifua zetu.
Kanyo wayie mondo mi oloswa.
Hapo tumekubali wetu tutengenezwe.
Kata ringruok ema ridore.
Hata kama mwili wetu inagwarwa.
Wawacho ni ringruok tho.
Inasema kwamba mwili inakufa.
Chuny ema kelo ngima.
Moyo ndio inaleta uhai.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Chuo moko noyiero
Wana wengine walichagua dunia ya Babiloni.
piny Babulon. Piny Babulon.
Dunia ya Babiloni.
Yowuoyi mon nitie koda geno.
Wanaume ambao wako na tumaini, ambao wanaona kwa midomo zao, waliamini mahali walipo,
Gin koda neno e dhogi. Ne giyie kama gintiere ni. Be piny twech motergie.
na dunia ya kufunga ndio imewapelekwa.
Gin welo kanyo.
Hao ni wageni pale, hao si wa hiyo dunia, na sheria ya dunia pia imewashika.
Ok gin jopinyno. Chike mag pinyno botweyogi. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru huyo Mungu.
Onge owadu kata nyameru manyalo dewi, manyalo wacho ni wuod omera ni nyawa to we wang'won-ne.
Hakuna dadako ama ndugu yako ambaye anaweza kukujalisha, anasema kwamba ndugu ya mtoto ndugu yangu, wacha tumrehemu,
To wang' giramo.
na baadaye watakana.
Ruoth to noherogi ndi.
Na mfalme aliwapenda kweli.
Tineno rieko mar polo ma gin godo.
Wanaona hekima ya mbinguni ambayo wako nayo.
Nyasaye orwakogi.
Mungu amewafisha wale ambao ni wapole, ambao wameheshimu hadi mfalme wao, wanafanya kazi vizuri.
Gin joma muol, moluoro nyaka ruodhgi. Gitiyo maber. Moko oketnegi supervisor.
Wengine wamewekewa hadi wenye wasimamizi zao, wanafanyia kazi ambayo ni kana kwamba wanafanyia kazi yao.
Gitiyo ka jok matiyo ne girgi wegi. Ruoth ogeno kuomgi.
Mfalme amewatumainia, hakuna kasoro yote ambayo wanapata.
Nikech onge kasoro monwang'o. Kowacho ni tijni mondo mi otim gi Shadrach, Meshach, Abednego, ok obi yudo ka nitie kosa moro amora.
Anasema kwamba hii kazi ndio ifanyike na Shadrach, Meshach pamoja na Abednego, na watapata kama kuna kosa yoyote.
Gi chunye nogeno kuomgi.
Moyo wao ilikuwa inawatumainia, akasema
Mong'e ni magi joga.
Ni jogendini gi ang'o omiyo gin emoketgi e telo kacha?
Nena. Anasema kwamba hao watu wa umati tofauti, mbona wamewekwa hapa kwa uongozi?
Ang'o omiyo ruoth oherogi ahinya?
Mbona mfalme amewapenda sana?
To wato wan e jopinyni.
Na sisi ndio wa hii dunia.
Ang'o omiyo wan ok omiwa gigi?
Ni kwa sababu gani hatukupewa hivi vitu?
Ok wabi yie jok mok jopinyni mondo mi otiwa.
Hatutakubali wala si wenyeji ndio watutumikie.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To wang' giloso kaka tang' de gimakgi.
Na wakatafuta jinsi ya kuwashika, akatafuta kasa kupata,
Ging'iyo kosa ok ginwang'o. To gifwenyo ni wewe odonjnegi kuom Nyasaye milamo.
na wakagundua kwamba wote waingie kwa Mungu ambaye wanaomba.
Agone Nyasaye ni erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To joka Juda gi nogeno Nyasachgi.
Na wale wa Juda walitumainia Mungu wao, kwa sababu ni mbegu ya ahadi.
Nikech gin koth singruok. Nyasaye nowuoyo kodgi.
Mungu alinena na hao, baba zao walisikia, babu zao walisikia.
Wuonegi nowinjo. Kweregi nowinjo. Nyathi moro amora konyuol, kochako pogo maber koda marach,
Mtoto yoyote akizaliwa anaanza kugawanisha mbaya na mazuri, anaanza kusomea sheria zao, ili masheria zao ziweze kukwama kwa moyo wao, zile masheria zikwame kwa mawazo yako, asitoke nje ya masheria.
isomo ne chikegi mondo mi chikegi omok e chunye, chikegi omok e parone. Kik owuog oko mar chikegi. Onego ong'e ni en nyathi singruok.
Anafaa jua kwamba yeye ni mtoto wa ahadi, yeye ni mtu ambaye ameteuliwa, ni amechaguliwa.
En jal mowal, jal moyier. Ah, gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Iting'eri kaka ng'a?
Wewe unajulikana kama nani?
Ah! Ing'eri kaka ng'a dhako?
Unajulikana kama nani?
Ing'eri kaka ng'a?
Umejulikana kama nani
E piny ruodh polo.
kwa ufalme wa mbingu?
Koro kosedonjnegi nikech Nyasaye no, kanyo kende mane inyalo nwang'gi godo.
Wakishamwingilia kwa sababu ya huyo Mungu, hapo peke yake ndio wanaweza kuwa wamepatikana.
To ng'ani wacho ni mondo watiek jogi.
Ndio akasema kwamba tumalize hao watu, wacha tumwambie mfalme, tushaandika barua tumpelekee mbele zake.
We wawach ne ruoth. Wasendiko barua ni. To watere nyime. Nitiere jomoko mok oluori.
Kunaye wengine ambaye hakuheshimu, hawezi kubali jinsi sheria inasema.
Ok yie timo kaka chik owuon owacho. Seche moko be ginyalo wacho ni magi jok madwa loko piny ruodhi.
Na zingine anasema kwamba ni wenye anataka kubadilisha ufalme wako.
Mano to mana parona.
Hiyo tu ni mafikirio yangu.
Awuoyo kamano kaka Paulo wuoyo e bugege kondiko.
Jinaongea hivyo jinsi Paulo aliongea kwa barua zake.
Ma parone owuon owacho ni ma to parona.
Akasema kwamba mimi ni mawazo yangu kama binadamu.
Kaka dhano. Ma ruoth owacho to owacho kaka en mok ogolo bok omedo.
Mfalme amesema, anasema na yeye mfalme ametoa, hawezi toa.
Agone Nyasaye ne erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To gidhi gidonjo.
Na wanaenda wanaingilia.
Ka gisendiko gigo, gisendiko gigo.
Wakishaandika hizo vitu, akaambia mfalme kwamba hebu weka tu amri ili neno ifanye kazi.
Gikone ruoth ni koro ket mana sei. Mondo mi wachni oti. Mana kaka e thurwa ka.
Jinsi tu hapa kwa kwetu.
Kanyo koro aduoko dwonda piny matin.
Hapo ndo narudisha sauti chini.
Mana kaka pinywa ka.
Jinsi hapa kwetu kunazo bill zingine
Nitiere bills moko. Ma kata ka ji pok oyiere, ji pok owuoyo yie.
hata kama watu hawajachaguliwa, hawajakubaliana, na unapata kama kiongozi ameshapitisha,
Tiyudo mana ka jatelo nosekadhogi. To gibiro tiyo atiya tek noseket ni okadhgi.
hata zitafanya baada ya wacha turudi kwa Mungu wetu ambaye ametuweka hapa.
Aya, wadog e wach Nyasachwa. Moketowa ka. Agone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru Mungu.
To timne joka Juda kama.
Wakafanyia wana wa Juda hivyo,
Oket Nyasaye moro molosi.
wakaweka Mungu mwingine ambaye ametengenezwa, ambaye inamwendea gharama, kwa sababu ni Mungu ambaye alitengenezwa na fedha.
Modhi ne nengo. Nikech ne en Nyasaye molos gi dhahabu. Gima lich ma nengone duong'.
Ni kitu ajabu ambayo iko na gharama kubwa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru huyo Mungu ambaye inashika hadi mioyo za dunia,
Gima mako nyaka chuny piny. Omako nyaka chuny wuon ng'ama rito piny.
imeshika hadi moyo wa mwenye analinda ulimwengu.
Nengo modhi kuom loso gino.
Gharama ambayo imeenda kwa kutengeneza hiyo kitu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Koro iwacho ni gini ema ibiro lam.
Wakasema kwamba hii ni kitu ambayo wataabudu.
En ema ka ng'ato dwa kwayo gimoro, to kwa kuom Nyasaye ni.
Kama mtu anataka kuomba kitu, tunamuomba kwa huyu Mungu.
Onge Nyasaye moro amora manokwa gimoro kuome.
Hakuna Mungu mwingine ambaye atamuomba kitu kikwake kwake, bali tu ambaye imetengenezwa, ambaye mfalme ameweka sahihi.
Mak mana moselosi ni ma ruoth okete sei negi. Koro jok mane nitiere machiegni kod Shadrach, Meshach kod Abednego
Sasa wale walikuwa karibu na Shadrach, Meshach na Abednego,
gineno ka jogi otamore ok kulre ne Nyasaye.
na wakaona kana hao watu wamekataa kumwabudia Mungu, bado tu wamekana kwa Mungu wa Israeli, wamekana kwa Mungu wa Israeli.
Pod gilamo kuom Nyasach Israel. Gilamo kuom Nyasach Israel. Mano ema ging'e ni e jal mabiro ritogi.
Wao wanajua kwamba ni huyu ni mtu ambaye ataenda kuwalinda, kwa sababu wanajua ahadi ambayo waliahidiana na yeye, kwamba baada ya miaka 70 watawatoa na mtarudi pale Yerusalemu.
Nikech ging'eyo singruok mane osingruok kodgi. Ni bang' higni 70 enogolu mi unudog e pinyu wuon, piny Jerusalem. Koro gin girito arita.
Sasa wanangoja tu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To jogi oneno kok gilamo.
Na watu wakaona kama amwabudu,
Giwacho ni ka wanwang'ogi, we koro wadhi waket ne ruoth wach.
akasema hapa tumewashika, sasa tuende tumpelekee mfalme jambo.
Ka jogi oter nyim ruoth, ruoth nohero jogi.
Kama hao watu wamepelekwa mbele ya mfalme, mfalme aliwapenda hao watu,
Mok
Aparo mana ni nyieke momakogi kod jogi.
Akafikiria kwamba labda tu ni wivu imeshika tu na watu, na nikinena na watu hao watafanya jinsi ninavyotaka.
Kawuoyo kodgi jogi biro timo kaka dwaro. To jogi nikech yie mane giyie.
Kwa hao watu kwa sababu ya imani ambayo waliamini mbele ya mfalme hapo bado kumjalisha, hakuogopa, hawezi muogopa, Mwanamheshimu.
E nyim ruoth kanyo kok gidewe. Luor to giluore. Giluore. To giluor nitiere ruoth maduong' moloyo ruodhno.
Na kunaye mfalme mkubwa kushinda hiyo mfalme, anaitwa mfalme wa wafalme.
Iluonge ruoth mar ruodhi. Gikoni ruodhi mag pinyni to rumo.
Akasema mfalme wa hii dunia inaisha, zinabadilishwa, na kuna mfalme ambaye habadilishwi.
Gin ilokogi. To nitie ruoth mok loki. Jalni en wachne ok lokre.
Huyu mtu ni mtu ambaye neno lake habadiliki, ni ambaye tunamtumikia, ni yeye ni mwanzo wetu, yeye ndio mwisho wetu.
En wabiro geno kuome. En e chakruokwa. En e gikowa. Agone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru Mungu,
Ok wabi wilo wachne.
hatutabadilisha neno lake.
To giwuoyo mamuol. An kaka ne giwuoyo cha mora.
Wakaongea tu kwa upendo, na jinsi walionena pale ilinifurahisha.
Gikone ruoth ni ruoth dagi aming'a.
Anasema, aliambia mfalme kwamba ishi milele, na kwa sababu ya hii jambo na isikusumbue.
To kuom wachni, to kik ichandi. Nyasaye mwatiyone ni nigi teko mar golowa e majno.
Mungu ambaye tunamtumikia ako na nguvu ya kukutoa kwa hiyo moto, hata kama hajatutoa hatutamuinamia kwa huyo Mungu wako ambaye umeweka.
To kata kok ogolowa, to ok wanakulre ne Nyasachino miseketo. Donge wan bende nowarwa e mise mar joote kod joful wach.
Sisi pia si tuliokolewa kwa ile msingi ya wanabii ambao wanakiri neno.
Petro gini wacho ni ne wachiemo kode ne wamule.
Na Petro anasema kwamba tulikula na yeye, tulimguza.
Chieng' moro kwadhi e got,
Wakati mwingine tulienda kwenye mlima,
waneno ka Musa kod Elija jobiro.
tuliona kama Musa pamoja na Elijah walikuja, wakasikia sauti ikinena ambayo tulisikia dhahiri akisema kwamba huyu ni mwanangu ambaye nampenda, hebu mnisikize.
To wawinjo duol kowuoyo mane wawinjo ratiro kawacho ni mae wuoda mahero, winjeuru. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Kanisa mar Nyasaye, kanisa ma Yesu duogo omo.
Ni kanisa la Mungu, kanisa ambayo Yesu anakuja kuichukua.
Be waikore?
Je, tumejiandaa?
Be waikore?
Je, tumejiandaa?
Nikech ngima to biro dhi mana kama kaka pile.
Kwa sababu maisha itaendelea tu jinsi inaendelea.
Jok mikendo ibiro mana kendi.
Wale wanaoleka bado tu wanaoleka,
Jok makendo pod biro mana kendo.
wale ambao wanaoa bado tu wanaoa,
Ute migero pod ibiro med mana gero.
manyumba ambayo zinajengwa bado tu zinazidi kujengwa.
To ndalo nogono, kata mago timore, apoya nono ema ruodhwa be biro bire.
Na hiyo wakati hata hizo zitatendeka, mfalme atakuja tu kikafla.
Koro wacho ni wabed ka waikore.
Anasema kwamba tukue kama tumejiandaa,
Nikech sa asaya onyalo biro.
kwa sababu kila wakati, any time anaweza kuja.
Kidonjo e Muma mar Luka 24, Mathayo 24.
Ukisoma katika Mathayo 24,
Ne awinjo ka Nyasaye nomulonwa wachno nyoro.
nilisikia kama Mungu alitukuzia hilo jambo jana kwa wamama ambao walikuwa.
Kuom wamama mane wantie. To nawinjo weche modhi gi iye mopondo.
Na nilisikia haya maneno nikiingia kilindini kama imejificha,
Mano wach ni notimre ndalo mag giko.
kwamba hizo ni maneno ambayo itafanyika wakati wa mwisho.
E ndalo mag gikogo.
Wakati wa mwisho hapo.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ndalo mag giko.
Wakati wa mwisho.
Muma wuoyo kawacho ni weche ka wach oseyal
Na Biblia inasema kwamba maneno ikishahubiriwa hadi watu wote wakasikia, watarudisha maneno la wokovu ya umati wa Israeli.
ma it duto te owinjo, ibiro dwok wach mar warruok ne oganda mag Israel. To ka osedwok wach warruok ne oganda mag Israel,
Wakisharudisha hiyo wokovu ya Israeli, umati,
ogendini dhood ng'wono nolor.
mlango ya neema itafungwa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Dhood ng'wono ibiro lor.
Mlango ya neema itafungwa.
Tiende ni koro bang'e no koro warruok ok wanyal nwang'o.
Inamaanisha kwamba baadaye hiyo wokovu hatuwezi pata.
To wan man mzabibu mar thim manogol mondo mi ochom
Sisi ni mzabibu wa jangwani, ili ilitolewe iweze kuunganishwa.
e mzabibu mar dala nomiwa thuolo mondo mi wayaki kapok odwok wach ne mzabibu oganda mag singruok.
Mzabibu wa boma alitupatia nafasi ili tuweze kung'ang'ania kama hajarudisha jambo la mzabibu, umati wa ahadi.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To Yesu wuoyo kodwa.
Yesu ananena na sisi
Okoni wechegi ok anopowa.
akasema kwamba hizi maneno haitatakuja ghafla, jinsi anafundisha na mfano,
Mana kaka opuonjo gi ranyisi mopimogo hali mar piny gi gik matimore.
akaelekeza na vitu ambavyo itatengeneza katika dunia.
Okoni wechegi monego puonjwa bende mondo mi watang', mondo mi odiochieng'no kik powa.
Akasema kwamba haya maneno yanataka kutufundisha ili tuweze kujihadhari, ile siku iweze kukushtua.
Waislamu donge fulo Yesu.
Si saizi Waislamu wanakiri Yesu.
Kendo giyalo ayala ni Yesu Kristo jawar.
Wanahubiri kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
Agone Nyasaye erokamano. Nyocha aneno machiegni e mtandao.
Juzi niliona hapo karibuni kwa mtandao.
Yes, mago be gik ma nyaka to seche moko be warango matin.
Hizo vitu pia lazima tuziangalie kidogo.
Ok gin richo.
Si dhambi.
Nikech okoni mondo mwapuonjre.
Wanasema kwamba tujifunze ili tuone zile ishara na muda.
Mondo mi wang'e signs and time. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ka sheikh maduong' mar Islam
Kashe mkubwa ya Islam
fulo
kukiri,
ka oyud note manondiki ni ne nitiere Mesaya
wakapata mahali ambayo imeandikwa hapa kunaye Mesaya ambaye anakuja, ambaye anaenda kurudi
mabiro madhi duogo, to noluongo Mesaya Yesu Kristo.
na ataita Mesaya Yesu Kristo.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To Muma wacho ni kochopo ma gifulo mano,
Na Biblia inasema kwamba wakifika mahali pa kukiri hiyo,
onego wapuonjre ni biro mar Ruodhwa Yesu Kristo chiegni.
inafaa tujifunze kwamba kukuja kwa Yesu Kristo iko karibu.
Wamama wawinjore koso dwa
Wamama tunaelewana?
Hallelujah. Biro mar Mesaya chiegni.
Kukuja kwa Mesaya niko karibu.
Piny biro chalo achala kaka chalo ni kata kaka wan kani.
Dunia itakaa tu jinsi ilivyo, jinsi tulipo.
Gik moko biro timore atimora kaka timore pile.
Vitu zitatendeka tu jinsi inaendelea kila wakati.
To be iriek gisomo?
Je, wewe uko mwerevu unasoma?
Be iikori?
Je, unajiandaa?
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasachwa oketowa piny Nairobi ka.
Mungu ametuweka hapa Nairobi
Mondo mwaraunu owetewa koda nyiminewa.
ili tukaweze kupitia kwa ndugu zetu na madada zetu, ili tuweze kujua wakati na wakati ambaye tuko.
Mondo mwanyalo ng'eyo kinde kod sama wantiere. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Waseneno gik mang'eny.
Tushaona vitu mingi.
Nyasaye nyocha nowuoyo kodwa.
Mungu juzi aliongea na sisi.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Jopuonjre penjo ranyisi mage manonyiswa ni giko ochopo.
Na wanafunzi jiuliza kwamba ni ishara gani ambayo inamaanisha kwamba imeshafika.
Okwan gi.
Awahesabu.
Nitie mwaneno katimore.
Kuna vitu ambavyo tunaona zinafanyika.
Moko osetimore.
Zingine zishafanyika.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Be chunyi puonjore kuom wechegi?
Je, moyo wako inajifunza kwa hizi maneno ili uweze kujiandaa.
Mondo mi iikri. Mondo mi ka Ruoth obiro.
Ili wakati mfalme wetu anakuja usipatikane kama hujui.
To kik iyudi kikia. Agone Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ikisema,
Muma wuoyo kawacho. Japuonj wuoyo kawacho
mwalimu ananena akisema,
ni biro ne ok anopo jomoyie.
na kukuja kwake haitakuwa kikafla kwa wale wameamini.
Ing'e ni wacho to wacho ni kata saa kata odiochieng' to kia.
Na wanasema kwamba saa hata siku hajui, na hakuna mwenye anajua, maana tu Baba peke yake anajua.
Kendo onge ng'ama ong'eyo. Mana wuoro kende mong'eyo. To winj ane wach mokwalonwa, penj mokwalonwa.
Na usikie ambaye ametuibia.
Ni biro ne ok anopo.
Na kukuja kwake haitatukukuja kikafla.
Be iikori?
Je, umejiandaa?
Be iikori?
Je, umejiandaa?
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Seche miikori, onego ing'e ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'.
Wakati ambao unajiandaa, unafaa ujue kwamba kunaye moto ambaye inadumu milele.
Josomo masomo
Wasomi ambao wanasoma mafundisho ya Yesu.
e puonj mag Yesu. Yesu nowuoyo kuom majno.
Yesu alinenea kuhusu hiyo moto.
Iluongo ni Jehanamu.
Inaitwa jehanamu.
Iwacho ni en mach mok tho.
Inasema kwamba ni moto ambaye haikufi.
To ei majno nitiere nyaka kute
Na hiyo moto kunaye hadi zile vidudu ambazo zikufi,
mok tho mabiro sando jok mane ok oyie kuom Yesu Kristo.
ambaye watatesa wale ambaye kuamini kwa Yesu Kristo.
To kendo joma ler manoyie nitiere bang' ndalo kochopo titerogi mondo mi gidhi gine jogi e mach.
Na tena na wale watakatifu wataamini. Na kunaye wakati ikifika wanawapeleka muone muangalia watu kwenye moto.
Apenji dada, in ma ji wuotho gi wach Nyasaye, nosandi seche moko, nitiere ayany mane ikalo, nitie kaka jothuru nokawi, nitiere kaka meseni nojari, to
Na kuuliza dada, wewe ulikuwa unatembea na neno la Mungu, ulikuwa unatesa wakati mwingine, kuna matusi ulikuwa unapita, kuna wakati mwenye wakote walikuchukua, kuna wakati marika zangu ambao walikudharau,
Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Irwake e jehanamu.
Anaingiza kwenye jehanamu.
Nikech iwacho ni kata mana e jehanamu kanyo.
Wanasema kwamba hata wale wako kwenye jehanamu
Ibiro yudo mana bishop koting'o mumbe en godo kanyo.
hautapata tu askofu amebeba tu Biblia kwako ndani.
Tipenjori to bishop moting'o muma ni to nwang'ore ka nade?
Na unajiuliza kwamba bishop amepatikana hapa, amepatikana aje?
Muma wacho ni joma ler nodhi openjgi.
Na Biblia inasema kwamba watakatifu wataenda kuuliza.
Sama dhi nenogi ka giwang' to kute chamogi cha.
Wataona kama wanachomeka na zile vidudu zinawakula.
To koro apenjo mano overseer na ni.
Na anasema unauliza kwamba huyo overseer wangu, na overseer umepatikana aje hapa?
Overseer tinwang'ori ka nade? To bedo na jaadier.
Na anakuwa kwa kweli.
Nikech koro remo rome.
Kwa sababu uchungu inamfushika.
Adier ok nyal umore.
Kwa kweli haiwezi jifunika.
Okoni kata nunena.
Hallelujah.
Hata kama sema kwamba hata mkiniona nilikuwa na uongozi na beba Biblia.
Natelo wating'o muma. Ne nitie gima kama ne dhi koda.
Kuna kitu ambacho ilikuwa na mimi.
Un ok unyal ng'eyo.
Nyinyi hamngeweza kujua.
Mano miyo ruoth ne ok oyie.
Ndiposa mfalme hakukubali ili nipate kukua kwa mapumziko.
Mondo mi abed e yweyo. To oseketa sand magerni.
Ameniweka shida ile kuteseka kali.
En ohala mane ka ng'ato onwang'o piny ngima to ngimane olalne?
Ni faida gani kama amepata dunia mzima na maisha yake inapotea?
Jomoko oseluoro pinyni.
Wengine wameshatembea katika hii dunia.
Kata mana dinwa ma koro wanitiere ni.
Hata hii dini yetu ambayo tuko, kuna wenye wameteseka kwa hii dunia, ili wanataka neno la Mungu iende.
Nitiere jomoko mosesandore ka gidwa ni mondo mi wach Nyasaye odhi. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ok waluwo Anania kod Safira.
Haijashinda Anania na Safira, wale ambao walitembea kwa chini ya watume
Jok manowuotho e bwo kuonde mag joote. Ma giwinjo ka wach ni odonjo adier.
na wakasema kama hii jambo imeingia kwa kweli,
Ma giyie ma gineno kaka jowetegi bende timo.
na wakaamini, wakaona kama wandugu pia wanafanya, na hiyo pia kitu nanena kwa moyo wao.
Ma gibe wachno wuoyo koda chunygi. Ni wan bende iwinjo chiega Safira.
Sisi pia, unasikia bibi yangu Safira, tuende kuuza zile shamba yetu ili tuweze kuleta pesa ambayo tumepata katikati ya mitume,
Wadhi waus lobwa cha. Mondo mi wakel pesa ma wanwang'ono e tiend joote. Mondo mi oter wach Nyasaye mbele.
Hallelujah.
ili iweze neno la Mungu liendelee mbele na huduma zingine.
Ne ogendini mamoko. Ka gise gidhi giuse.
Wakati walipoenda kuuza, pesa iliwafurahisha.
Pesa omorogi. Tang' dwater gini te.
Tutaweza peleka hii kitu yote.
Joko ok bi ng'eyo.
Watu watajua.
Gibende biro paro ni ok bi ng'e.
Wewe pia utafikiria kwamba watajua.
To donge iwinjo ka wacho ni e mach kama ji nitiere cha.
Si unasema kwamba pale kwa moto mahali watu wako ndio utaniona.
Koro kubiro nena, antiere kanyo.
Niko hapo ndani.
Ubiro nena.
Mnakuja kuniona.
Eunice biro.
Juni tumekuja.
Ikoni to min mami nwang'ori ka nade?
Unasema kwamba mama Mungu amepatikana aje hapa?
Dhako mane wawuotho godo ni.
Mwanamke ambaye nitembea na yeye.
Dhako mane oyalo injili piny Nairobi cha.
Mwanamke ambaye alihubiri injili kule Nairobi.
Hallelujah.
Inwang'ori ka nade? Iwacho be ka litni.
Ulipatikana wapi? Unasema kama ni chungu kwako.
Ing'eyo sand gakwede musekale gi dhakoni.
Unaona shida ambayo umepitia na huyu mwanamke.
Ing'eyo kaka osetiyo gi chunye duto.
Unajua vile amefanya kazi na moyo wake wote.
Ne wawuoyo kod apostle.
Tulikuwa tunaongea na apostle.
Okona ni wach mar biro Nairobi ka.
Akasema neno kukuja na Nairobi hapa.
Nonwang'o gi kamoro to ne gitweyo wachno matek kod Mama Laura.
Walipatikana mahali pengine na wakafunga hiyo jambo na Mama Laura.
Koro seche ma nyo wabiro, to ne watelo ne Mama Laura.
Sasa wakati ambao tulikuwa tunakuja, tulitangulia Mama Laura.
Koro wacho ni chunye ne onge kod kwe.
Alikuwa anasema kwamba moyo wangu haina amani.
Okoni to min Laura be dhi biro adier.
Na Mama Laura atakuja kweli?
Chuna olamo ne nyaka Nyasaye.
Moyo wangu inaombea Mungu.
Nyasaye yiene min Laura mondo obi adier.
Hebu kubalia Mama Laura akuje.
Owacho ni chunye noyweyo koneno ka min Laura ochopo.
Walisema kwamba moyo wake ilipumzika akiona Mama Laura.
To gone Nyasaye erokamano.
Na akashukuru Mungu.
Nikech nitie wach mane gitweyo.
Kwa sababu kuna jambo ambayo walifunga.
Gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Koro ka Eunice biro penja gimomiyo anwang'ora ka, to abiro kone ni winjo nyar Oyo.
Na Eunice alikuja kuniuliza sababu gani nimepatikana hapa. Na nikamwambia kwa binti wa huyo, nimepatikana hapa.
Anwang'ora ka. Kata ni nena ka wawuotho cha.
Hallelujah.
Hata kama ulikuwa unanena nikitembea pale, ile wivu ingine ilibaki kwa roho yangu.
Nyiego moro to nodong' e chunya. Kata chuny ting'ruok moro nonwang'o.
Hata ile roho ya kujibeba ilipatikana.
Ineno kama nuketa cha.
Mahali mliniweka pale, mimi nilikuwa naonekana kama mimi ni kichwa.
Nang'e ni an ema an wich. Kendo onge ng'ama ne nyalo wuoyo.
Hakuna mwenye angeweza kunena.
Kata ka nawuoyo kod ji, awuoyo ji ka giwuoyo gi ji kaketogi e bwo tienda.
Hata nilikuwa naongea na watu, ninaongea na watu kama nimeweka chini ya miguu zangu.
Jal ma watiyone, jal ma wuon dala ma wadhiye.
Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ni mwenye boma tunaenda.
E Muma mar Fweny 17 wacho ni gima ok ler ok anodonj e dalano.
Na Agano la Ufunuo 17 akasema kwamba kitu ambacho takatifu haitaingia kwa hiyo boma.
Kamano.
Gima ok
Kamano.
En ohala mane?
Ni faida gani
Kinwang'o piny duto to ngimani olalni?
ukipata dunia mzima na maisha yako ipotee?
Ne wanwang'o ni ka ngimani oselalni,
Tulipata kwamba maisha yako ikikupotelea, na sisi vitu pia umewacha, kwa sababu Yesu anafundisha.
donge gika ka dong' biweyo. Nikech Yesu puonjo, owuoyo kuom jago moro manopuro puothe ma chambe ochiek.
Yesu anafundisha kuhusu yule mtu alilima shamba yake hadi mimea zake zikakuwa.
Mang'eny moneno ka dechege tin.
Akaona kwamba ati hizi, akasema atatenga ghala kubwa, niweke mimea chakula ili nikae chini nikule nifurahi.
Owacho ni abiro gero deche madongo. Akete chamba mondo mi abed piny, achiem, amor. To Yesu wacho ni jalo ni ofuwo.
Na Yesu akasema kwamba huyu mtu ni mpumbavu, ajua kwamba maisha yake yatatakana usiku.
Ok ong'e ni ngimane wang' nodwar godo otieno. En ohala mane?
Ni faida gani ukipata ulimwengu mzima na maisha yako inakupotelea?
Kiyudo piny ngima, ngimani olalni? Pinyni onge gi ngima.
Hallelujah.
Hii dunia haina maisha.
Ngima en ngima mosiko ma nyaka chieng' ka
Maisha ni maisha ya milele.
Nikech ringruogni endi, e piny ka ringruok ema biro tho,
Kwa sababu hii mwili hapa dunia, mwili ndio itakufa na moyo wangu inapeleka kwenye hukumu.
to chuny titere bura. Yesu wuoyo e Muma mar Luka 12.
Yesu ananena katika kitabu la Luka 12 ya kwamba msiogope mwenye anaua mwili na hana nguvu ya kuua moyo.
Owacho ni kik uluor jal manego ringruok to onge gi teko mar nego chuny. To an anyisu ng'ama onego uluor.
Na nakwambia mwenye anafaa kumheshimu, mwenye ako na nguvu ya kuua mwili na pamoja na moyo na narusha jehanamu.
Jal man koda teko mar nego ringruok kod chuny to wite e jehanamu. Donge wawuoyo e jehanamu?
Si tulikuwa tunanenea kuhusu jehanamu?
Momiyo aparo ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'.
Ndiposa nakukumbusha kwamba kuna moto ya milele.
King'eyo ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng',
Ukishajua kuna moto ya milele
kama ji nobede ywakruok koda muodo lak.
na mahali watu watakuwa kilio na kujuta.
Wachni nyalo loso ni yo kodhiri matek pile pile.
Hii na jambo inaweza kukutengenezea njia kama inakusukuma kila wakati.
Kidong' kendi wuon, agone Nyasaye erokamano.
Ukibaki peke yako, nimemshukuru Mungu.
Idwaro ni mondo mi idhi e ngima.
Unataka ile uende kuenda kwa uzima wa milele.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasaye no to nitiere ka.
Mungu wetu yuko hapa na mchana wa leo.
Kod odiochieng' sani. Ang'eyo nyalo mare koda teko mare.
Ninajua uwezo wake na nguvu zake.
Nyasaye no asewinjo neno kuome.
Huyo Mungu sishasikia ushuhuda kwake, vitu ambavyo anafanya.
Gik motimo. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasaye no wabiro lame.
Mungu huyo Mungu tutaenda kumwabudu.
Hallelujah.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Winjori jadolo. Erokamano.
Wabiro lame.
Tunaenda kumwabudu
Nikech en kende mowinjore kod alama.
kwa sababu yeye peke yake ndiye anastahili na maombi.
Ang'o miyo wabiro lame?
Ni kwa sababu gani tunaenda kumwabudu?
En e jal ma kawalamo to owinjowa to otimonwa kata ji nodagi.
Ni yule ambaye tukimwabudu anatusikia na anatufanyia hata watu wakatae.
En kowacho ni ee, onge ng'ama wacho ni no.
Akisema ndio, hakuna mwenye anasema hapana.
Kamano. Kamano.
Kata ji ok dwari, en to dwari.
Hata kama watu wakutaki, yeye anakutaka.
Hallelujah.
Dala Ruki mora gi wende moro.
Adalanruki ananifurahisha na wimbo ingine.
Okoni ng'ama nade?
Anasema kwamba wewe ni mtu aina gani?
In manichweya.
Wewe ndio uliniumba.
Arach ne dhano.
Mimi ni mbaya kwa binadamu, lakini wewe ni mzuri kwako, kwa sababu nimezaliwa tofauti, ambaye sikustahili kukaa.
In to aberni. Nikech onyuola magalagala. Mano ok owinjore abedi. Wan koda jalno ka.
Tuko na huyo mtu hapa, ataumba mwanamke tena, ataumba mwanamke mwingine, atashika mtoto mwingine.
Obiro chwe dhako moro kendo. Obiro mako dichuo moro. Obiro mako nyathi moro. Kata ji ok dwari.
Hata kama watu wakutaki, kuna mtu anaye anakujua.
Nitiere jal mong'eyi. Achako kawacho niya, onego ing'e ni ng'ama ogen.
Anasema kwamba unajua kwamba wewe umetumainiwa.
Kamano.
Donge Zaburi 139
Si Zaburi 139
Wes 14.
haya ndogo 14
Owacho ni wan jogo mochwe malich.
wanasema kwamba sisi ni watu ambao tuliumbwa kiajabu.
Gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Wan joma lich.
Sisi ni wajabu.
Ng'ama lich.
Wewe ni wajabu.
Donge ng'ato ka ng'ato oherore?
Si kila mtu amejipenda.
Ng'ato oherore.
Kila mtu amejipenda.
Kendo ka ng'ato dwaro timo ne ngimane marach.
Na hakuna mwenye anataka kufanyia maisha yake vibaya.
Agone Nyasaye erokamano. E kaka Nyasaye ohero.
Namshukuru Mungu. Ni hivyo ndio Mungu anatupenda.
Nyasaye no wan kode ka.
Huyo Mungu tuko naye hapa.
Jal manochiwonwa wuode ma miderma.
Yule ambaye alitutolea mwanae pekee, mmoja peke yake.
Achiel kende. Onge piny ka
Hakuna hapa duniani kwa binadamu ambaye anaweza toa mtoto wake, hata yeye mwenyewe atoe maisha yake ili aweze kukufia bibi yake ama kufia mtoto wake.
kuom dhano ng'ama nyalo chiwo kata mana nyathine. Kata en mondo mi ochiw ngimane. Mondo mi otho ne chiege. Kata otho ne nyathine. To nitiere wuonwa moherowa.
Kuna baba yetu ambaye anatupenda, ambaye alitoa mwanae peke yake.
Mano ogolo wuode achiel kende. Jomoko confuse ka giluongo Yesu ni achiel mar 10.
Wengine ana confuse wakisema kwamba Yesu fungu la 10.
Yesu ok en achiel kuom 10.
Mungu Yesu si moja kwa 10.
Yesu en maderma achiel kende.
Yesu ni
En nochulo nengo.
Yeye ndiye alitulipia gharama ili mimi, hata kama dunia
Mondo mi an ni. Kata piny ok ong'eya.
Hallelujah.
hainijui, ile wewe mwenyewe nijue.
Mondo mi ong'eya. Agone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru Mungu ili wewe vile unafanana uingie ufalme wa mbingu ambaye
Mondo in kaka ichalo no. Idhi donjo piny ruoth polo. Moseloso.
Hallelujah.
anatengeneza kwa wale ambao wameamini.
Ne jogo moyie. Nyasaye nong'eyi.
Mungu anakujua
Kabisa mag piny pok oketi.
hata kama msingi ya dunia haijawekwa, anakujua vizuri.
Ong'eyi maber. Wan kode kae.
Tuko hapa kwenye uwanja, nataka nimwachie nafasi.
Adwa nawene thuolo. En kende jal monego wakulrene.
Ni yeye pekee ambaye tunafaa kumuinamia.
E Jo-Filipi.
Wafilipi ananena akisema
Wuoyo kawacho. 5:7.
5:7,
Is it 5:7? Wacho ni kane entiere piny ka dhano.
akasema kwamba wakati alipokuwa akiwa kwa hii dunia kama binadamu, alikuwa naomba akilia kama anasihi kwa mbele yule ambaye angeweza kumuokoa kwa mbele ya kifo ya msalaba.
Olemo koywak. Nolemo koywak. Kosayo. Kosayo. E nyim jal mane nyalo reso. E nyim tho mar musalaba. Noyie winjo wach.
Alikubali kusikia neno hadi wakati wa kifo, hadi wakati wa kifo.
Nyaka kar tho. Nyaka kar tho. Kuom ma.
Kwa hivyo alipatiwa jina juu ya majina zote,
Nomiyo omiye nying moloyo nying duto. Mochiki ni chong ka chong.
akasema ya kwamba kila goti
Hallelujah.
Nyaka nogo piny nosana.
itapiga magoti sana hadi ulimi utakiri kwamba yeye ni
Nyaka lep. Nyaka ful ni en ruoth.
Kamano.
mfalme.
Ruodhi.
Hallelujah.
Koro ting'o ne badwa.
Tutainulia mkono juu.
Agone Nyasaye ne erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Yesu Kristo no jachok ji.
Mungu wetu Kristo anafikisha watu.
En ochoko ji.
Yeye anasanya watu.
Kata piny ni okiayi.
Hata kama dunia ikujui, Yesu anaweza kukusanya.
Yesu nyalo choki. Kata ji oweyi.
Hata watu wamekuacha, mwalimu anaweza kukutafuta.
Yesu nyalo manyi. Nomanyo Paulo.
Alitafuta Paulo.
Manyo Paulo ja-Tarso.
Alitafuta Paulo mwana wa Tarso ambaye dunia ilikuwa inamtafuta, yule ambaye anaua watu, jina lako ambaye imeharibika.
Jal ma piny ok nyal dwaro. Jal manego ji. Jal ma nyinge okethore. Joote noluore.
Watume walimuogopa kwa sababu alikuwa anaua watu.
Nikech onego ji. Owang'o sana.
Na sana na nguvu, mkono nguvu, na
Gi bade matek. Motego nyinyo. Manogolo gol kata mag Israel.
ambaye alitoa mtoto Israeli na wale Misri, ameshika mwanaume ili aweze kuwa mtumishi wake.
E piny mar Misri. Omako go dichuono. Mondo mi obed jatichne. Koni kata okinyi sani.
Akasema hata asubuhi leo anaweza kuwa na mwanamke mwingine.
Nyalo mako dhako moro. Kata okinyi sani. Nyalo mako dichuo moro.
Asubuhi ya leo anashika mwanaume mwingine ambaye peke yake, yeye akikushika hawezi toka kwa mkono wake.
En kende. Jal moko maki. Ok inyal gwenyo e lwete.
Kamano. Kamano.
Erokamano. En komaki to turi matindo
Yeye akikushika anakufanya kidogo kidogo, hauwezi jishanyika.
Ok inyal chomori. Were gi jok manogore lwanda.
Hallelujah.
Wachana wale ambao walikwama kwa mwamba, ambaye walivunjika, walitafuta wala kushika watu.
Odhi otur. Gidhi gimanyo jomeko makogi. Nitiere gima nolalonwa.
Kuna kitu ambayo ilitupotelea, hatujui mahali ilitupotelea, hatuwezi tafuta tukapata.
Ok wang'e kama nolalonwa godo. Ok wanyal manyo wanwang'e. Kuom Yesu ratego.
Nimemshukuru Yesu mwenye nguvu, mwenye alichukua maisha yetu ya kitambo, hata kama shetani aliharibu, akatupatia jina mbaya.
Jal manotero ngimawa machon. Satan noketho. Omiyowa nying maricho. Gone Nyasaye erokamano.
Ninamshukuru ya Mungu.
Nitie jal manobiro.
Kuna mwenye alikuja akatupatia jina mpya, alitupatia jina, ako hapa.
Wacho gi nying manyien. Omiyowa nying.
Kamano.
Haleluya, haleluya,
Kamano.
En ka.
ako hapa.
Ng'ama oyiere.
Mwenye amemchagua, amechagua kitu mzuri.
Oyiero gima ber. Gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Wadwa ni wamiye nyinge duong'.
Tunataka kumpatia jina lako tukufu.
Nochulonwa nengo.
Alitulipia gharama.
Ng'ato nyalo dok kama noae.
Mtu anaweza rudi mahali alitoka, vile
Kaka nochal.
Hallelujah.
alifanana, na angalia vile anafanana leo, angalia mahali Mungu amepita na yeye, na hajajiuliza amepita aje.
Ng'i ane kaka ochal kawuono. Ng'i kuonde ma Nyasaye osekale kode. Okia mipenja penja. Kata okale nade. Manuel.
Manuel, Manuel ambaye anakuwa na wewe, anakuwa kama mwanamke.
Manuel. Okalo kodi. Omuomo mako dhako. Gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Mako dichuo.
Ameshika mwanaume, amemtoka kwa mkupini, amekaa kama mfalme.
Oting'o golo e pi Oketo mondo ochiem koda ruodhi. Jalno. En e
Huyo mtu
Yes.
Osiep maber.
Rafiki mwema.
Osiep maber.
Rafiki mwema.
Wan kode kae kambi.
Tuko hapa kwenye kambi.